Leo niko na somo linaitwa subiri mpaka yatokee. Leo niko na somo linaitwa subiri mpaka yatokee. Kuna siku nilikuwa nafundisha hapa, nikasema baraka za watu zipo, kwenda mbinguni kupo. Kila kitu Mungu amekiweka katika mpangilio wake.
Yes.
Lakini jaribu la kwanza la watu wengi ni kusubiri.
Amen.
Dada mmoja mwimbaji wa nyimbo za Injili aliimba, anaitwa Martha Baraka.
Yes. Amen.
Akaliimba akasema subira yavuta heri.
Yes.
Akaimba akasema kuna wengine walikosea, wanatamani siku zirudi nyuma ili wajipange tena.
Mm. Yes. Amen.
Lakini kilichowafanya watamani, maana yake walishindwa kusubiri wakati.
Yes. Mm.
Kila jambo Biblia inasema lina wakati wake na majira yake.
Yes. Amen.
Ingawa sisi kama watu kuna wakati tunatamani kuona vitu vimetokea kwa haraka.
Mm. Yes.
Tunatamani tupande mahindi leo, tuvune leo.
Amen. Mm.
Hilo ni jambo lisilowezekana.
Amen.
Kuna mbegu nyingine ina siku 90, nyingine miezi mingi, itategemea na mbegu iliyopandwa.
Yes. Amen. Amen. Mm, kabisa.
Sasa kati ya jaribu kubwa ambalo watu walielewe ni jaribu la kusubiri.
Yes. Amen.
Kusubiri ni jambo kubwa na la muhimu sana, kwa sababu hata kuku tunajifunza kwamba anaatamia mayai siku 21 ndipo aweze kutotoa vifaranga.
Mm. Amen. Yes. Amina. Yes.
Akijaribu kuyaacha mayai yake kabla ya siku 21 yanaharibika.
Mm. Kabisa.
Kwa nini? Amewahi kuondoka kwenye mayai yake kabla ya wakati, kwa hiyo yanaharibika.
Amen. Yes. Kabisa.
Hata kama alikuwa amefikisha siku 18, bado siku 4, bado siku 7, yataharibika.
Mm. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa subira.
Yes. Amen.
Nilikuwa nikifundisha jambo toka wiki iliyopita kwa habari ya kutembea katika maagano na Mungu, kwa habari ya kutembea katika nadhiri na Mungu, ili vitu vianze kutokea kwenye maisha ya mtu.
Mm. Yes. Yes. Amen. Mm.
Kwa siku nyingi tunatafuta maarifa, tutatamani sana kuona ni namna gani tunaweza tukatembea na mkono wa Mungu tukafikia ule utimilifu ambao hasa Mungu ameukusudia.
Yes. Amen. Yes. Amen. Mm. Amina.
Labda nikueleweshe, mtu hajaumbiwa mateso.
Yes. Amen. Hapana.
Ile tabia ya kusema Bwana, unajua Mungu hajapenda, Mungu labda baadaye hajaumba mateso, ila tu kuna taratibu zilizowekwa ambazo mtu akizifuata vitu vinatokea kwenye maisha yake.
Mm. Mm. Amina. Yes. Amen. Amina.
Kwa mfano, utaona alimomuumba mtu wa kwanza anaitwa Adamu.
Yes. Mm.
Biblia inasema kabla hajamuumba Adamu alitengeneza bustani mashariki mwa Edeni.
Yes. Amen.
Alivyomuumba tu akamuweka kwenye bustani, akamwambia uilime na kuitunza na kula matunda yake.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Kwa hiyo hajamuumba akaanza kufikiri atakulaje, ataishije, atakuwaje.
Mm. Hapana. Hapana. Hapana.
Alikuwa ameweka miundombinu iliyokamilika.
Yes. Tayari yote.
Biblia inasema alivyotengeneza bustani akatoa mito kuizunguka bustani ili Adamu asipate shida ya kumwagilia.
Mm. Amen. Yes. Mm. Amina.
Kwa kila jambo limewekwa katika mtiririko.
Yes.
Sasa naomba unisikize leo kuhusu somo linaitwa kusubiri.
Amen. Mpaka mwisho.
Nimefundisha sana juu ya nadhiri, nimefundisha sana juu ya maagano.
Yes. Amen.
Na Ijumaa usiku wa Ijumaa hapa tumejifunza sana, na nikasema juzi kwamba mtu mkuu yoyote akitaka kumiliki mali, akitaka kumiliki vitu vizuri, ni anahitajika kutembea na agano ama nadhiri.
Mm. Yes. Eh. Mm. Yes. Amen. Amen. Mm. Amen. Yes.
Hivyo vitu ndio tu peke yake viwezazo kumfanya mtu awe mkuu.
Amina. Mm.
Tukasema na ndio maana hata ulimwengu wa kishetani, ili mtu aweze kupata vitu, ana maagano anayoongizwa, ana viapo anavyoapizwa ili viweze kumshepu, ili afae kwenye hayo anayotaka kumiliki.
Yes. Mm. Yes. Mm. Amen. Yes. Yes. Eh. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nakueleza hichi kwa sababu kuna mahali natakiwa kwenda kuhusiana na subira.
Mm. Yes. Amen.
Amen tena.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako subira.
Subira.
Halafu mwambie ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Yes.
Yes.
Sasa wakati nafundisha haya mambo, namna ya mtu awezavyo kuwa pale pa uzuri,
Mm. Amen. Yes. Amen.
si asubuhi na kesho, si saa 1 na saa 2.
Amina. Yes. Mm.
Biblia imeweka wazi, kila jambo lina wakati wake.
Amen. Amina na majira yake.
Kuna kitu kimoja ambacho Mungu anakitenda.
Yes.
Unapotembea katika maagano, majira hayakupiti.
Yes.
Ndio anacho target.
Amen.
Unapokuwa na maagano, unapokuwa na nadhiri mbele za Mungu, ule muda Mungu aliyokusudia ndio atakao kuongoza kwenye huo muda kufanya vitu.
Yes. Yes. Amina.
Mnisikize vizuri.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema wakati ulipowadia, Mungu akamtuma Yesu.
Yes. Amen.
Lakini kutoka Malaki mpaka Mathayo ni almost miaka 500. Lakini Mungu alikuwa ameuandaa huo wokovu muda wa kutosha.
Yes.
Akasema wakati ulipokamilika akamtuma.
Amen.
Kwa kila jambo lina wakati ulioamliwa.
Amen.
Ila kuna kitu kimoja kinachofanyika.
Yes.
Juzi nikasema Mungu wakati Israel wamekaa utumwani miaka 440 na 30, Biblia inasema walipolia kilio, Mungu akasema nimelikumbuka agano nililoagana na Ibrahimu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Mungu akamtuma Musa kwenda kuwasaidia.
Amen.
Alichokikumbuka ni agano. Kuna kitu kimoja natamani watu wakielewe.
Yes. Amen.
Kabla watu hawajaingia katika mitego na shida, lazima niaweke bayana haya mambo ili mtu aelewe vizuri.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Israel alikuwa mtu wa kiagano.
Yes.
Ibrahimu na Mungu walikutana.
Amen. Yes.
Mungu akamwambia Ibrahimu, hakika kizazi chako kitaenda utumwani miaka 400 kamili, na kizazi cha 4 kitarudi hapa tulipokutana.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Baada ya hapo Ibrahimu akafa akiwa na watoto wake.
Amen. Amen.
Baadaye watoto wake wakazaa watoto. Mjukuu wa Ibrahimu ndio waliozaa wale 12 ambao hao ndio walioshuka Misri, wakazaliana wakawa maelfu ya watu.
Yes. Yes. Amen.
Sasa kumbuka agano la Ibrahimu na Mungu ilikuwa ni miaka 400, lakini cha kushangaza walikaa miaka 430 ambavyo sio agano.
Yes. Yes. Amen. Yes. Hapo. Amen.
Agano ni miaka 400, lakini wamekaa miaka 430.
Yes. Amen.
Haya hayakuwa mapatano kati ya Mungu na watu na Ibrahimu.
Hapo. Yes. Na Ibrahim. Amen.
Sasa nisikilize, kwa nini wapitishe?
Hapo.
Kwa nini wapitishe?
Hapo.
Na Mungu anaoperate katika maagano.
Yes. Amen.
Imekuwaje wamepitisha na Mungu amenyamaza?
Hapo.
Mungu yuko hivi, ameweka bayana mambo yake.
Yes. Amen.
Kitabu cha Isaya anasema mnikumbushe mpate kupewa haki yenu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo usipokumbusha haupati.
Upewi haki. Yes.
Naomba mnisikilize. Okay, unaweza kuingia agano. Nataka kuweka sawa. Nataka kuweka sawa. Unaweza kuingia agano.
Amen.
Uko na nadhiri kati ya wewe na Mungu.
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Lakini amesema njoni tuhojiane, eleza mambo yako, unikumbushe upate kupewa haki yako.
Yes. Amen. Amina.
Na ndio maana Hezekia siku alipoletewa ujumbe na nabii Isaya, akaambiwa utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako maana hutaishi.
Yes. Amen.
Utaona Hezekia hakuwa na mambo mengi, akaugeuza uso wake ukutani, akasema Baba kumbuka, Baba kumbuka, Baba kumbuka.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Alikumbusha yale mambo yake au mapatano kati ya yeye na Mungu au aliyoyatenda kwenye ufalme.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Aliposema Baba kumbuka, Mungu akamtokea nabii tena, akamwambia rudi ukamwambia Hezekia nimemuongeza miaka 15 ya kuishi, hata kufa.
Yes. Amen. Yes.
Lakini Hezekia alipoletewa ujumbe, ile prophecy ilikuwa ya kweli, ilikuwa ya kumuondoa, lakini akaelewa sheria ya ufalme, akasema Baba kumbuka.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Sometimes kuna vitu ukivifanya unaweza ukaahirisha mabaya yaliyotakiwa yatokee kwenye nyumba yako.
Yes. Yes. Amina.
Ukaambia Baba kumbuka, hili jambo lisitokee, maana mimi na wewe tuna mapatano.
Yes. Yes. Amen. Amina.
Kumbuka Bwana.
Yes. Ay, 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 ay. Hey. Makofi na kidogo.
Ngoja nikuambie jambo. Wengi sana wasiopata mpenyo hawana maagano, hawana vitu vinavyoangalia.
Yes. Amen. Kabisa. Kabisa.
Lakini cha pili, watu hawakumbushi.
Amen. Yes.
Ndio maana Yesu akasema Imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Amina. Yes.
Maana yake ni nini?
Amen.
Kuna saa unakwenda, huna mahitaji, unakumbuka yale uliyoyafanya mbele za Baba.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Unamwambia Baba, kumbuka hili hapa, kumbuka kile kiti, kumbuka lile bati, kumbuka lile feni, kumbuka hichi hapa.
Amen. Yes. Yes. Ndio.
Unakumbusha tu.
Amina.
Ukikumbusha, Mungu anaelewa kitu ulichokifanya.
Yes. Amen. Amina.
Usipokumbusha, unakaa 430.
Amen. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey.
Ndio maana sasa watu wengi wanasema, mimi mbona nimetoa sana?
Yes.
Mbona sioni breakthrough kwenye uchumi, kwenye familia sioni?
Amen. Amen. Hapo.
Nimetoa vitu vingi.
Yes.
Mwanangu sikiliza, kumbusha.
Amina. Kumbusha.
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 Mwambie Baba, kumbuka jambo hili hapa.
Yes, yes.
Hiyo huhitaji masaa 20.
Amina.
Kuna wakati unaenda kwenye uwepo wa Bwana, unakaa dakika 20.
Yes. Yes.
Kazi yako ni kutiririsha kumbukumbu za mambo uliyoyatenda.
Amina. Yes. Hey.
Somo langu linaitwa kusubiri.
Yes. Mpaka yatoke.
Sasa nilikuwa naweka foundation, sijafundisha.
Yes.
Naweka tu kama msingi ili niweze kufundisha.
Asante Baba. Amen.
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 Linaitwa kusubiri. Sasa pamoja na yale mambo ambayo tumefundisha wiki yote, kuna watu wataingia nadhiri, kuna watu wataingia maagano.
Yes. Yes. Amen.
Kuna kitu kinaitwa kukumbusha.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa kusubiri.
Kusubiri. Yes.
Hiyo kitu sahau. Kuna kitu kinaitwa kukumbusha, kuna kitu kinaitwa kusubiri.
Amina. Kusubiri. Yes.
Kwa sababu mama apate mimba leo na kuzaa leo, inakaa miezi 9.
Kabisa. Amen.
Kwa nini ikae miezi 9?
Hapo.
Inasubiri wakati.
Yes.
Ukitaka kuforce vitu vinaharibika.
Njiti.
Akizaa kabla ya miezi 9 anaitwa nani?
Yes. Njiti.
Njiti.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukazaa njiti kwenye uchumi, vitu ambavyo vinahitaji mabembelezo sana, na njiti na hatihati ya kuisha ukufa.
Amen. Kabisa. Amen.
Kwa hiyo natamani sana uelewe ili usije ukaenda tofauti.
Yes. Amina.
Kusubiri. Hebu sema, mwambie mwenzako kusubiri.
Yes. Kusubiri.
Mwambie tena kusubiri.
Kusubiri.
Biblia inasema tunadhilisi ahadi za Mungu
Amen.
kwa uvumilivu na kwa kungoja.
Yes. Amen.
Twende kwenye maandiko.
Yes.
Tuingie kwenye maandiko sasa.
Amen.
Nilikuwa naweka msingi ili tuingie kwenye maandiko.
Amen.
Nisomee Mithali sura ya 8 mstari wa 34. Soma kwenye Biblia yako. Na kila mmoja afungue Biblia yake aangalie kama yanayosomwa ni kweli.
Yes. Mithali 8
34.
34.
Anasemaje?
Anasema hivi, anaheri mtu yule
Anaheri mtu yule anisikilizaye,
anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu,
akisubiri siku zote malangoni pangu,
akingoja penye vizingiti
akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
vya milango yangu.
Endelea kidogo. Msome mstari wa pili.
Maana yeye anionaye mimi
Maana atakayeniona mimi ataona uzima, na yeye atapata kibali kwa Bwana.
aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake.
Bali anikosaye Acha hapo hapo.
Yes.
Ana heri afanyeje? Angojae, anayesubiri. Wapi? Vizingitini.
Yes.
Sasa naombeni nielewe kidogo.
Amen.
Huyu mzee wa hekima Suleiman, aliyeandika kitabu cha Mithali, kumbukeni ni tajiri kuliko matajiri wote waliowahi kuishi
Yes. Kabisa na waliopo. Yes.
Maana Mungu alimwambia Suleiman, wewe kwa utajiri niliokupa hapata tokea tajiri kama wewe, na hajawahi kuwepo kama wewe.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Tukisoma kafara alizowahi kutoa Suleiman kwenye ule mlima,
Amen.
unakusanya Wamasai wote wa Dar es Salaam mifugo yao
Kabisa. Kabisa.
Ni kwa sadaka ya Suleiman. Alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa.
Yes.
Ndio anaandika hiyo hekima.
Amen.
Anasema heri angojae katika vizingiti.
Yes. Amen.
Kwa nini angoje? Hebu soma hilo andiko tena. Mstari wa kwanza tu usome huu.
Yes. Anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu.
Heri mtu yule anayenisikiliza, sio siku moja.
Siku zote.
Subirini. Sio siku moja.
Yes.
Asema anayenisubiri siku zote. Wapi?
Yes. Malangoni pangu.
Malangoni mwangu.
Yes. Akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Akiningoja. Vizingiti manake ni mlangoni.
Yes.
Kizingiti maana yake amekaa kwenye kizingiti.
Yes.
Anasubiri mzee aje.
Amen.
Anangoja. Sasa huyo jamaa ni mtu aliyetembea na uwepo, aliyetembea na Mungu, aliyetembea na baraka za Mungu.
Yes. Amen.
Lakini anajua kwa nini angoje.
Yes.
Suleimani alikuwa mtoto wa nje wa Daudi.
Amen. Amen.
Daudi alikuwa na watoto wakubwa kina Absalom, ambao hao watoto walikuwa hawangoji.
Yes. Amen.
Kumbukeni Absalom wakati baba yake ni mzima.
Yes. Yes.
Siku moja badala ya ngoje akabidhiwe nafasi.
Amen.
Siku moja akakusanya wanajeshi.
Kabisa.
Akakusanya raia.
Amen.
Akaanza kupanda juu ya punda.
Yes.
Akaanza kutangaza kuwa yeye ni mfalme wakati baba yake yuko hai.
Amen.
Suleiman, hatujawahi kuona habari zake akitaka papala.
Yes. Amen. Yes.
Alikuwa amesubiri.
Amen.
Absalom akakusanya watu, akapanda juu ya punda, akazunguka katika mji.
Amen. Amen.
Watu wakipiga panda, watu wakiimba kwa habari ya Absalom kwamba ndiye mfalme.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Daudi aliposikia, mama yake Suleiman akasikia, akamfuata Daudi, akamwambia, baba, vipi?
Amen. Yes. Amen. Amen. Hapo.
Ndio umeamua kwamba Absalom ndio atakuwa mkuu?
Hapo.
Lakini anamwambia, lakini kumbuka, uliniahidia kwamba mtoto wangu Suleimani ndiye atakaye kuwa mkuu.
Yes. Amen. Yes.
Mbona sasa tunasikia katika mji kwamba Absalom ndio anatawala?
Amen.
Daudi anashtuka. Anasema, ha, anatawala Daudi?
Yes. Amen.
Absalom. Anasema ndio. Anazunguka na punda, anazunguka kwenye mji atangaza kwamba yeye ndio mfalme.
Yes.
Daudi akasema, subiri, huyu namchinjia baharini. Suleiman yuko mahali pa utulivu.
Yes. Amen.
Anangoja wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya tena.
Amen.
Anangoja wakati. Lakini wakati ulipokamilika, ndipo Daudi akainuka kwenye kiti chake, akamketisha Suleimani, akamvika mavazi ya heshima.
Yes. Amen. Yes.
Halafu akaita mnyama wake aliyekuwa anamtumia, akamwambia, mpandisheni kwenye huu mnyama, anzeni kuzunguka mji wote, mtangaze kwamba Suleiman ndiyo mfalme.
Amen. Yes. Amina.
Lakini Suleiman alikuwa anangoja, na ndio anayeandika nasema, heri mtu yule anayengoja.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mwambie mwenzako ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Mwambie subiri kidogo.
Subiri kidogo.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Nuhu.
Yes.
Na Nuhu kwenye historia yake inaonekana ujamaa alikuwa albino. Yes.
Yes.
Nuhu ni mtu aliyepata fadhili machoni pa Mungu.
Amen. Yes.
Wakati Mungu anaipiga dunia kwa maji, Nuhu akapata neema.
Amen. Yes.
Akaingia kwenye safina.
Amen.
Yeye na watu walikuwa watu 8 tu.
Yes.
Lakini ile mvua ilinyesha siku 40. Naomba mnisikize vizuri.
Amen.
Ilinyesha siku 40 usiku na mchana.
Yes.
Mvua inanyesha.
Yes.
Dunia yote ikajaa maji.
Amen.
Sasa wale wanyama alioingia pamoja nao, Biblia inasema akangoja Nuhu.
Yes. Amen.
Baada ya siku nyingi, maana inaonekana maji yalikaa siku 150.
Yes.
Baada ya siku nyingi, Biblia inasema Nuhu akamchukua kunguru.
Amen. Yes.
Akamtoa nje.
Yes.
Akasema alivyomtoa nje akangoja ndani ili arudi.
Amina.
Sasa story ikaishia pale.
Yes.
Hajaeleza kunguru amerudi?
Amen.
Au hajarudi. Akasema akamchukua njiwa tena siku nyingine, akamtoa kwenye kadirisha.
Yes. Amen. Yes.
Akasema akangoja siku 7.
Yes.
Akamtoa njiwa, njiwa akatoka.
Amen.
Alivyotoka akarudi na jani la mti.
Amen.
Alivyorudi Nuhu akajua sasa maji yameanza kupungua.
Yes.
Biblia inasema akangoja tena. Hebu sema kungoja tena.
Akangoja tena.
Akangoja tena siku 7 tena. Akachukua njiwa tena akamtoa nje.
Yes.
Biblia inasema njiwa hakumrudia tena.
Yes.
Alivyopotea akajua amepata sehemu ya kukaa.
Amen. Hapo hapo.
Ndio Biblia inasema Ibrahimu akafungua kifuniko cha safina.
Yes.
Akaanza kutoka.
Amen.
Alikuwa anasubiri, anangoja awe na uhakika kwamba chakula hiki kimeiva, nikifungua mlango wa safina, hakuna madhara.
Amen. Na amina. Yes. Hapo.
Njiwa alipopotea moja kwa moja akaufungua mlango wa safina, akaanza kuwatoa wanyama.
Amen. Yes.
Alipofungua akaona Nchi yote imekauka.
Yes. Amen. Yes.
Na ile meli imekaa kwenye mlima Ararat.
Amen. Amen.
Akasema sasa Bwana ametusaidia. Lakini alingoja saba ya kwanza, akangoja saba ya pili.
Amen.
Baada ya siku 150.
Yes.
Akawaza, jamani, hivi haijawezekana. Mwenye papala angelifungua na ingekuwa mwisho wake.
Yes. Kabisa maji Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwenye maisha unayoyaishi kuna kitu kinaitwa kusubiri.
Yes.
Niwaeleze.
Amen.
Yoyote mwenye papala, anaangukia tundu bovu.
Amen, Kabisa.
Hata ukitaka kukutana na Mungu kwenye maisha yako kwa dhahiri, unahitaji subira.
Amen, Yes.
Kuna wakati unakaa kwenye maombi, unaomba, unafunga, unaomba.
Amen.
Mwezi wa kwanza umepita hauoni.
Amen. Amen.
Lakini nikueleze ukweli.
Yes.
Hilo jambo halijapotea. Ila limeamliwa kwa wakati.
Yes.
Ila amesema mnikumbushe.
Yes.
Utembee katika agano.
Amen.
Na ulikumbushe agano.
Amina.
Mahali popote Mungu alipotenda, akasema nimelikumbuka agano.
Yes.
Lakini ni baada ya tukio fulani kufanyika, ndicho kilichofanya akumbuke.
Amen. Amina. Yes.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Kitabu kile cha Yohana.
Yes.
Yohana sura ile ya 5. Soma mstari wa kwanza. Yohana 5 mstari wa kwanza. Mwambie mwenzako ngoja. Mwambie ngoja ngoja kidogo. Watu wengi wana papala. Wana papala ya mambo. Ndio maana wanaangamia. Usiwe na papala ya mambo. Soma Yohana sura ya 5. Anza mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, baada ya hayo, palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Baada ya hayo Palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo,
Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Na yenyewe ina matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, na waliopooza, wanangoja Subiri kwanza, mwambie mwenzako wanangoja.
walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Yes. Wanangoja.
Ngoja niwaambie jambo.
Amen.
Lile birika
Yes.
lilikuwepo pale siku zote. Yale maji yalikuwepo pale siku zote.
Amina.
Lakini angalia, sema hivi.
Yes.
Kwenye hilo birika kulikuwa na jamii nyingi ya wagonjwa wamelala.
Amen.
Vipofu walikuwepo.
Yes.
Viwete walikuwepo. Na wa kila aina.
Yes.
Hebu endelea kidogo. Wakingoja,
Wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati,
Kwa maana kuna wakati, sio kila wakati, kuna wakati ambapo malaika anashuka
ambapo malaika hushuka, akaingia katika ile birika,
akaingia kwenye hilo birika, akayatibua maji.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata.
Basi yeye aliyekuwa wa kwanza kuingia baada ya maji kutibuliwa, Tulia kwanza hapo.
Yes.
Unajua, kwa sababu lile birika liko pale.
Yes.
Yaani kile kisima kiko pale. Na maji yako mle ndani.
Amen.
Kichwa maji.
Yes.
Akija asielewa taratibu, atauliza, nyie mnangoja nini hapa?
Amen. Hapo hapo.
Atasema tunasubiri maji yachemke. Maji si yapo? Angejichovya.
Amina.
Angetoka na ugonjwa usingemtoka.
Na ugonjwa wake Amina. Yes.
Angalia.
Amen.
Endelea mstari unaofuata hapo. Tuangalie kitu hapo.
Yes.
Endelea mstari unaofuata chini.
Mstari wa 5 maandiko yanasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Na hapa, na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi Alikuwa miaka 38.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yesu alipomwona amelala, akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambiaje? Wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Akajibuje? Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila ninapokuja mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Akamwambiaje? Uende. Subiri hapo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Muulize mwenzako.
Unaelewa wakati wako?
Hapo unaelewa wakati wako?
Muulize tena, unaelewa wakati wa kujiliwa?
Unaelewa wakati wa kujiliwa?
Halafu muulize, unajua wakati wako wa kufanikiwa?
Unajua wakati wako wa kufanikiwa?
Kwa sababu hiyo inakufundisha jambo.
Kabisa.
Jamaa amekaa miaka 38 katika maisha ya shida.
Amen. Amen.
Akiwa amepooza.
Yes.
Hawezi.
Amen.
Lakini na yule malaika kwenye ile birika alikuwa anakuja kwa mwaka
Yes. mara moja. Yes.
Sio kwamba anakuja kila saa. Kwa mwaka mzima.
Amen.
Malaika anashuka Ndio maana kwenye prophetic kuna aina ya miezi.
mara moja. Yes.
Kuna aina ya malaika wanatawala huo mwezi mzima.
Amen.
Ambao lazima ujue namna ya kuoperate katika matukio.
Amen.
Sasa huyu malaika alikuwa anashuka kwa mwaka mara moja.
Yes.
Akiingia tu anatibua maji.
Amen.
Atakaye kuwa wa kwanza Alikuwa anapona.
anapona. Yes.
Maji ni yale yale.
Amen.
Birika ni lile lile.
Lile lile.
Mji ni Mlandizi.
Aya.
Kazi ni ile ile.
Yes.
Ila unaelewa saa ya kuperform mambo.
hapo Hapo hapo. Yes.
Unaelewa saa ili uinuliwe, unaelewa saa.
Yes. Hapo.
Akasema akiwa kingoja kwenye hilo birika.
Yes.
Sometime unaweza ukajichovya kwenye maji.
Yes. Amina.
Kumbe malaika hajatibua maji.
Hapo.
Hasara.
Amen. Yes.
Ndio maana kazi mojawapo ya kungoja ni kusubiri ule muda ulioamriwa.
Amen. Yes.
Kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora kinaeleza mambo ya ajabu kidogo.
Yes.
Ndio maana wengi hawakifundishi.
Amen.
Lakini kuna mahali imeandikwa, enyi binti za Yerusalemu, na wasii kwa paa na kwa ayala, msiyachochee mapenzi mpaka atakapoona vyema yenyewe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa maana unaweza ukachochea.
Yes, kabisa.
Sasa kila jambo lina time ili liweze kufanyika.
Amen. Yes.
Sasa nasema wakati malaika anapokuja akiatibua maji, atakaye kuwa wa kwanza kuingia, akitoka amefanikiwa.
Amen. Yes. Amen.
Maisha ni foleni. Kila mmoja ana saa yake ya kufanikiwa.
Yes.
Ila shida ni moja tu.
Amen.
Watu hawako tayari kungoja.
Amen.
Na ndio maana kuna kitu nakifanya.
Yes.
Haujakaa muda mrefu.
Amen.
Ameacha. Ameanzisha hichi, ameacha, amekwenda kwenye kile, ameacha, amekwenda kwenye kile, ameacha.
Amen. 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 Yes. Amen.
Wanasema tu kitaalamu.
Yes.
Mtu mwenye kudumu kwenye kazi moja muda mrefu, anakuwa na market.
Amina. Amina. Yes.
Anakuwa na soko.
Amen.
Leo umefanya hiki? Leo ni mama ntilie, kesho ni muuza sijui nini, kesho sijui ni machinga wapi.
Hapo. Hapo.
Unapoteza mwelekeo.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa subira.
Subira.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nipate huo ufahamu.
Nipate huo ufahamu.
Halafu nijue wakati.
Alafu nijue wakati.
Ile baraka inaponijia.
Yes.
Nijue wakati.
Nijue wakati.
Yale mema yanaponijia.
Yale mema yanaponijia.
Nijue huo wakati.
Yes.
Amen tena.
Amen.
Amen tena.
Amen.
Kwa mfano kama ni wewe. Mwenzako amejichovya, amepona.
Hapo. Amen.
Halafu una miaka 38.
Hapo.
Una miaka 30 ngapi?
Na 8.
Ungefanyaje?
Yes.
Lakini yule jamaa ameng'ang'ana. Na Yesu hajataja wengine.
Yes.
Amemtaja yule na idadi ya muda aliyosubiri.
Amen. Amen.
Akasema na miaka 30.
Yes.
Sikiliza, hauhitaji kupata shida sana.
Yes.
Kuna vitu kitembea navyo, kuna saa Mungu akiruhusu, siku moja inabadilisha historia ya maisha yako.
Amen. Yes. Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa.
Ni siku moja tu.
Amen.
Historia ya maisha yako inabadilika.
Amen.
Wewe unaweza ukawaza vingi sana. Labda nikiwa na kile, labda nikiwa na kile, labda nikiwa na kile.
Yes. Amen. Amen.
Saa ikifika yakitibuliwa maji.
moja tu Yes.
Kale kale ka biashara.
Yes.
Kanabadilika.
Ay, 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 Hey, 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 Yes.
Wanasema jamaa ameshatoka. Kwa nini? Umengoja saa.
Ay, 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 hey. Hey.
Na ndio maana kama watu wanapata utajiri kwa kufanya kazi.
Amen.
Kuna watu wanapiga kazi mpaka akikaa ananuka damu.
Kabisa.
Ila hana. Ila saa birika limetibuliwa. Akijichovya, akitoka, kitu kimeeleweka.
Yes. Ay, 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 ay.
Saa unapongoja na kumsubiri Bwana na kumkumbusha Bwana na ukatembea katika agano na unalikumbushia, Mungu atakumbuka agano.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Ay, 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 ay.
Atafanya jambo moja tu, historia yako itabadilika.
Yes. Amina. Hey.
Sikiliza.
Yes.
Kitabu cha Isaya kinasema,
Amen.
nitainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Nilikufundisha hili somo.
Yes.
Nikuambie tu wazi leo, wewe huwezi kuyafanikisha maisha yako.
Amen. Kabisa.
Wewe hata ukiwa na juhudi kiasi gani, hauwezi badilisha historia ya maisha yako.
Huwezi.
Isipokuwa kuna watu Mungu anawaandaa.
Amen. Yes.
Hao ndio mabilika yenyewe.
Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Akitokea kwako, huyo mtu akija kwako, historia inabadilika.
Amen. Yes.
Anakuambia Mama Devi, nimekuja. Ila Mama Devi na project hapa, na kamradi haka, nataka tukatengeneze. Wakati unaongea naye, kumbe ndio birika limetibuliwa. Una join naye, vitu vinabadilika. Hata wewe kuja Mlandizi kuishi hapa, kuna aliyekuleta. Angekosekana saizi huenda ungekuwa uko Mwanabwito au uko Mbeya au uko Singida au uko wapi. Ila kuna kitu kilichofanyika, umekuja Mlandizi. Kadhalika saa yako ikifika, hebu sema ikifika. Sema ikifika. Sema ikifika, kunguru ataamliwa. Unajua kunguru ni mlafi sana. Ila siku moja saa ya Elia ya ugumu, saa njaa imemtight, kunguru akaambiwa beba nyama na usile, peleka. Beba mkate na usile, peleka. Kwa nini? Birika limetibuliwa. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako usilie tena.
Usilie tena.
Mwambie tena usilie tena.
Usilie tena.
Mwambie kuna mtu ameandaliwa.
Kuna mtu ameandaliwa.
Mwambie kuna mtu ameandaliwa.
Kuna mtu ameandaliwa.
Nilikuwa nasikia habari za Rusumo.
Amen.
Nataka nikupigie simu.
Yes.
Nikasikia Sumatra.
Yes.
Nikasikia Sumatra. Halafu ukaja.
Amen.
Ukaniambia twende maili moja.
Yes.
Wakati natoka tunaelekea maili moja.
Amen.
Lakini nikawa nakuuliza Sumatra kuna nini?
Yes. Amen.
Ukasema twende Sumatra. Nikaona gari yenye rangi ya cream.
Yes.
Ikatokea upande wangu wa kulia.
Amen.
Wakati tunakwenda.
Yes.
Halafu nikaona gari yako inakuja. Asikiliza.
Amen.
Nikiona gari yako inakuja.
Yes.
Iko na mtu.
Amen.
Lakini ameigonga vibaya.
Amen.
Simama hapo ulipo.
Yes.
Semeni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Katika jina lako takatifu tunaharibu kila mabaya yaliyopangwa kwenye nyumba ya Stani, kwenye miradi yake, kwenye gari yake.
Katika jina lako takatifu
Tunafuta hayo mabaya. Tutakayoyafuta sisi yatafutwa, tutakayoyapanda sisi yatapandwa.
yatafutwa, yatapandwa.
Sasa nitakueleza kwa nini Sumatra.
Yes.
Tutaongea wenyewe baadaye, kabla hujaenda nyumbani, tukimaliza tu ibada uje ofisini.
Yes.
Sasa wakati unangoja maji yanapochemshwa,
Amen. Yes. Yes.
ukiingia hiyo saa au huyo mtu akitokea, historia yako inabadilishwa.
Amen. Yes. Amina. Hey. Yes.
Halo tena.
Amen.
Historia yako inabadilishwa.
Amina.
Kuna wakati unaweza ukajiingiza kwenye biashara, lakini ukastruggle sana.
Yes.
Ukapata shida sana.
Amen.
Maisha yakakusumbua sana.
Yes.
Mpaka ukavunjika moyo.
Kabisa.
Miaka 38 jamaa amekaa, sio mchezo. Ni umri wa mtu.
Kabisa.
Yaani kwenye umri wangu hapa bado mwaka mmoja tu. Alikuwa afikishe umri wangu alikuwa akiwa amepooza.
Yes.
Halo tena.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Lakini saa ilipofika, Bwana akatembelea kwenye birika.
Yes. Amen.
Mungu atembelee birika lako kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Mungu atembelee kwenye hicho kituo.
Yes.
Atembelee kwenye birika ambalo umekaa muda mrefu, yamkini kwenye biashara umekaa siku nyingi, umengoja sana.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Leo utamwambia Baba, nimekaa sana hapa.
Yes. Amen.
Nimekaa sana hapa.
Amen.
Nataka kwenda.
Yes.
I want to go another level.
Yes.
Sitaki kukaa tena hapa. Nataka kwenda dimension nyingine.
Yes.
Nataka kuwa mtu wa tofauti.
Amina.
Sitaki kukaa hapa tena.
Amina, nimechoka. Hey. Yes.
Sijamsikia mtu akielewa hili neno.
Hapo, hapo, hapo.
Neno ukilielewa linakuwa roho.
Kabisa.
Usipolielewa Mungu analiiba. Usikubali ibilisi akaiba neno kwenye maisha yako.
Amen.
Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Yes. Ni uzima. Hey. Yes.
Halo tena.
Amen.
Wangapi mmekaa kwenye ziki ya muda mrefu?
Yes. Yes.
Unatamani kuona mpenyo.
Amen.
Yamkini na miaka 38 katika hali ya ukiwa. Umengoja sana.
Amen.
Muda umefika.
Yes.
Nasema muda umefika.
Amen.
Neno Likija kwenye maisha yako lina kusudi.
Amen. Yes.
Kuna watu wanaenda kubadilishiwa historia.
Asante Baba. Yes.
Nasema tena, kuna watu wanaenda kubadilishiwa historia.
Amen.
Kuna watu wamekaa kwenye wokovu miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6.
Yes. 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 Yes.
Hawajaelewa.
Kabisa.
Ndio maana Baba akanifundisha kitu. Ndio maana nimefundisha habari ya agano.
Yes.
Mungu anakumbuka mtu kwa agano.
Amen.
Wasio na maagano hawawezi kwenda.
Yes. Amen.
Wewe unayelisikia hili neno,
Yes.
lazima rohoni mwako useme, Baba, huu ni wakati wangu.
Yes.
Ukisema huu ni wakati wangu, halafu kumbusha hata kamoja, kumbusha hata ile tofali pale.
Yes. Yes.
Mnakumbuka tulimjengea Bwana madhabahu. Unamwambia Mungu, kumbuka niliachia sadaka hii, hema tumefunikwa na bati hapa, tumezungusha hizi kuta hapa, lakini Mungu nimetoa tofali, si kwa ajili yangu, hata vizazi vijavyo vitakaa hapa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Halo tena.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Wakati mwingine unashika kiti, Baba, hata kama sio hicho ulichonunua. So Baba, tumekaa kwenye hivi vitu, lakini Baba kumbuka hili jambo. Niliacha kununua kitenge, nikanunue kiti.
Yes.
Baba kumbuka leo, nikumbuke Mungu wangu, nataka kwenda hatua nyingine.
Amen. Amen. Yes.
Miaka 430 waliokaa sio mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kwa kukaa kwenye mateso ya muda mrefu sio mapenzi ya Mungu.
Yes.
Ila wao hawajakumbusha. Lakini tukisoma kitabu cha Kutoka, anasema siku walipoanza kumlilia Mungu, baada ya ukiwa kuongezeka, maana Farao alikufa wa kwanza, akainuka Farao asiyemjua Yusufu.
Yes. Yes. Amen.
Mwanzoni walikuwa wanafyatua tofali na kuchoma, walikuwa wanapewa kuni.
Yes.
Alipoinuka mfalme mwingine akasema, sasa wafyatue tofali idadi ile ile na wakatafute kuni wenyewe.
Yes. Amen.
Hapo uchungu ukaongezeka.
Amen.
Biblia inasema uchungu ulipoongezeka, wakamlilia Mungu wakiwa na miaka 430.
Yes. Amen. Yes.
Walipomlilia Bwana, Mungu akamwambia, akasema, hai, nimekumbuka agano langu.
Yes. Amen.
Akamwambia Musa, nataka uende uwasaidie hao watu kuwatoa kwenye hiyo dhiki.
Yes. Amen.
Mungu amenituma nikupe ufahamu uondoe kwenye dhiki.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Amenituma nikupe maarifa uondoe kwenye changamoto.
Yes. Amina.
Amenituma nikupe akili itakayokusaidia kudifiti wapinzani wako wa kiroho.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Alo tena.
Amen.
Tunauendea mwaka 2025. 5 number, huduma 5.
Yes.
Wengine wanaufasiri vibaya.
Amen.
Wanasema huu ni mwaka tasa. Unajua kuna namba shufa na tasa.
Yes.
Wanasema huu ni namba tasa isiyogawanyika.
Yes.
Sijui itakuwaje.
Amen.
You are not a prophecy.
Amen.
Prophecy yako ni moja.
Yes.
Ni 5 number, huduma 5 ya ukamilifu.
Yes. Amen. Yes.
Hizi huduma 5 Yesu alizoziachia ndio moto unaowaka duniani mpaka kesho.
Amen. Yes.
Ila hatuingii kijinga.
Amen.
Hatuingii tumeuona na kupiga matarumbeta na kupiga fataki na kuchoma matairi.
Amen. Amen.
Tunaingia kwa matamko yaliyojaa maagano na nadhiri.
Amina. Yes.
Waliokuwa Ijumaa hapa nikawaeleza jambo.
Yes.
Wanangu, mimi nawaambia ukweli wa Mungu aliye mbinguni.
Yes.
Lazima maisha yabadilike.
Yes.
Lazima abadilike.
Amen.
Nikasema walioko Ijumaa, nikasema sasa kuna kitu tutakitengeneza tukiweka pale.
Yes.
Kitakachokaa yale mahitaji 6 kitakaa pale.
Amen.
Kila tukiingia mlango ule pale, tunakiona.
Yes. Amen.
Tunasema Baba, kumbuka na ile hitaji pale.
Amen.
Unajua yale mahitaji yenu mimi ninao mpaka leo.
Yes.
Yote.
Amen.
Mimi nimemwomba Mungu.
Amen.
Kwa sababu Biblia imeeleza baraka.
Yes.
Imeeleza uzima.
Amen.
Imeeleza kufanikiwa. Mimi nakataa kutokuishi sawa na neno.
Yes. Amen.
Lazima tuishi sawa na neno la Mungu.
Amina.
Kwenye afya tuwe sawa.
Amen.
Kwenye uchumi tuwe sawa.
Yes.
Hilo ndio neno la Mungu la hakika.
Amen.
Linadhibitia kihivyo.
Yes.
Rohoni tuko sawa, mbinguni tunaingia, duniani tunatusua.
Amen. Amen. Amina. Yes.
Pigie Yesu makofi.
Yes.
Ndio maana namuomba Mungu sana kwamba Mungu, hebu fungua ufahamu wangu basi, nionyeshe siri basi.
Amen. Yes.
Si, kwa sababu mafanikio ni siri, kuinuka ni siri, kuwa mkuu ni siri.
Yes. Amen. Amen.
Tupe hizo siri.
Amina.
Isaya 45. Sema Yesu nisaidie. Sema nataka kwenda level nyingine.
Nataka kwenda level nyingine.
Sema nataka kwenda level nyingine.
Nataka kwenda level nyingine.
Yes, unakataa kuwa wa kawaida.
Yes.
Unakataa kwamba mimi sitaki kuwa wa kawaida tena.
Yes.
Sitaki maisha kubahatisha tena.
Yes.
Mpaka maisha ya kuombaomba tena sitaki. Nataka niwe navyo mimi.
Yes.
Isaya 45 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi
Ehe. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme
Nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha mahali palipo paluza,
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
nitavunja vipande vipande milango ya shaba
na kukatakata mapingo ya chuma.
na kukatakata mapingo ya chuma.
Nami nitakupa hazina za gizani
Yes, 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 yes. Nami nitakupa hazina, endelea,
na mali zilizofichwa
na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Yes.
Akasema nitakupa hazina za gizani, mali za mahali pasiri.
Pasiri. Amen.
Ndio maana mali watu hawaipati kwa sababu iko sirini.
Niko sirini. Yes.
Mali haiko peupe.
Amen.
Watu wanahangaika na peupe.
Yes.
Ndio maana ukiona duka pale, wewe unaliangalia duka lina siri nyuma.
Hapo.
Kwa nini ni duka?
Yes. Amen.
Wewe ukiona sheri unaiangalia sheri ina siri nyuma, ndio wewe unaona sheri, ila hauoni siri ya sheri nyuma.
Hapo. Yes. Amen. Kabisa.
Sasa wewe unahangaika na kutaka sheri, kuna siri ya sheri.
Amen. Yes.
Wewe unahangaika na kutaka duka kubwa, kuna siri ya duka.
Yes.
Unahangaika na kupata vitu vikubwa, kuna siri ya hivyo vitu.
Amen. Yes.
Kama huna siri hauwezi.
Amen. Yes.
Sasa Mungu asema nimekushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu ili nikupe hazina za gizani, mali za mahali pasiri.
Amen. Yes.
Ndio maana namwambia Baba, nipe siri basi.
Amen. Yes.
Ndipo akaniambia, mwanangu, hakuna mtu mkuu ambaye nyuma yake hakuna agano, hakuna nadhiri, hakuna kiapo.
Amen. Amen. Hayupo, hayupo.
Hata wanaopewa fedha za Freemason wanakula viapo, wanaapishwa viapo vya kishetani kwamba Bwana, mimi nitatumika na shetani, nipeni fedha, nipeni Land Cruiser, nipeni viaite, nipeni fedha nyingi.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Na ndio maana wenyewe wanapewa simbo za kiroho.
Yes. Amen.
Anapewa mcheni, unakuta bonge la cheni, wewe unaona ni urembo, ni simbo inayowakilisha jambo kwamba Bwana hata akicheza, sio cheza muziki gani, lenyewe limening'inia hapa.
Yes. Amen. Yes.
Mwingine amepewa mapete, yani mapete mpaka mikono yote, akila ugali avue kwanza.
Yes.
Amejaa mapete ya maagano.
Yes. Amen.
Amepewa simbo za kiroho kwamba Bwana wewe ndio, lakini ili viwe hivi, beba hivi hapa.
Yes. Amen. Amen.
Wana siri.
Yes.
Ndio maana wenye siri, wenye matajiri hawatoagi siri.
Amen.
Amen tena.
Amina.
Amen tena.
Amen.
Ni njia hizi mbili unaweza kufanikiwa.
Yes.
Subira, kukumbusha, maagano
Amen. Amen. Yes.
na viapo na nadhiri.
Yes.
Hauna chochote, jiandae kimaskini.
Amen. Yes.
Na sikutishi, umetafuta sana na haujapata.
Amen. Amen.
Na sikutishi, ushaokoka muda mrefu zaidi sana, unaona unanywea.
Yes. Amen.
Kabisa.
Halafu unafungua duka na mfilisti, mfilisti anaenda juu, wewe unaenda chini.
Amina. Hapo.
Halafu kila saa kwa damu ya Yesu.
Hapo.
Una agano?
Hapo.
Una siri?
Hapo.
Halo tena.
Amen.
Na pia unapokuwa katika hayo lazima ujifunze kusubiri.
Yes.
Mwambie mwenzako kusubiri.
Kusubiri.
Mwambie kusubiri.
Kusubiri.
Kwa sababu kuna watu hawasubiri. Wanaona kama vimechelewa.
Amen.
Wanaamua kupiga shortcut.
Yes.
Always shortcut is a long cut.
Is a wrong cut. Yes.
Si kweli eh?
Amen.
Siku zote shortcut inakuwa ni matatizo.
Yes.
Usipige shortcut. Subiri Yesu atokezee.
Amen. Yes.
Amen tena.
Amina.
Nasema subiri Yesu anatokezea.
Amen. Yes.
Lakini huyu Yesu ili apite kwako. Ili apite kwako.
Amen.
Lazima uwe na agano.
Yes.
Lazima kuna kitu kinachokuangalia.
Amen. Amina.
Hafanyi kazi na mtu wa kawaida.
Yes.
Mtu wa kawaida anaenda kumiliki mali na aingie mbinguni. Mbinguni hakuhitaji agano.
Amen.
Tunalo agano moja tu. Jina la Yesu na damu ya Yesu.
Yes.
Hiyo tumekombolewa bure.
Amen. Yes.
Hivyo tuko navyo. Tuko na damu ya Yesu.
Amen.
Tuko na jina la Yesu.
Amen.
Hivyo tuko sawa.
Yes.
Lakini ukihitaji vya kwako wewe, ni mapatano.
Amen. Mapatano.
Mwambie mwenzako unaweza kungoja. Juzi nilikuwa nafundisha habari za Zekaria. Zekaria alikuwa na mapatano na Mungu.
Amen.
Zekaria alikuwa amepakwa mafuta ya kikuhani. Kitabu cha Luka sura ya kwanza.
Yes.
Alikuwa amepakwa mafuta ya kikuhani.
Amen.
Zekaria alikuwa anafukiza uvumba kwenye madhabahu.
Amen.
Alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeti.
Yes.
Na huyo Elizabeti ametoka kwenye uzao wa kikuhani.
Amen.
Na huyo Elizabeti alikuwa ni tasa.
Yes.
Alikuwa hazai. Lakini miaka imeenda sana.
Amen.
Zekaria mzee, Elizabeti mzee.
Amen. Amen.
Sasa yule jamaa alikuwa na agano na Mungu.
Yes.
Agano lake la kikuhani, alikuwa na tabia moja, anafukiza uvumba kwenye madhabahu.
Amen. Yes.
Miaka imeenda sana.
Amen.
Umpate andiko?
Chalipata baba.
Nisomee Luka hiyo.
Yes. Luka sura ya kwanza mstari kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja
Ndio. Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria,
jina lake Zakaria, zamu wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni,
wa zamu ya Abia, Uzao wa Haruni, maana kama kuhani.
jina lake
Haruni ndio alizaliwa na Musa na Miriam, ni uzao wa kikuhani.
yes, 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 Elizabeti.
Jina lake Elizabeti.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
wakiendelea katika amri zote za Bwana
wakiendelea katika amri, maana yake wameshika maagano
na maagizo yake bila lawama.
na maagizo bila lawama.
Nao walikuwa hawana mtoto.
Hawana mtoto. Subiri kwanza hapo, subiri kwanza.
Yes, yes, yes.
Muulize mwenzako vipi? Mwambie ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Wamebaki kwenye maagano, kwenye amri zote za Mungu,
Yes. Amen.
hawana mtoto.
Miaka 70.
Vipi ungenena wokovu?
Hapo.
Hebu tuendelee kidogo mbele.
Yes. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa,
Walikuwa hawana mtoto. Maana Elizabeti alikuwa tasa.
na wote wawili ni wazee sana.
Ni wazee sana.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani
katika taratibu ya zamu yake
kwenye taratibu ya zamu yake, mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi, kule ikamwangukia kuingia kwenye hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
mbele za Mungu, mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Na makutano yote ya watu walikuwa wanasali nje saa ya kufukiza uvumba.
Akatokewa na malaika wa Bwana
Ghafla malaika akatokea
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
wa madhabahu.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Alipomuona akafadhaika, hofu ikamwingia.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Akamwambiaje? Usiogope Zekaria, dua yako imesikiwa. Hebu mpe Yesu makofi kwanza.
Na yes, imesikiwa.
Akasema dua yako imesikiwa.
Na mkeo Elizabeti
Na mkeo Elizabeti
atakuzalia mtoto mwanamume,
atazaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana, na wewe
na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe,
utakuwa na furaha na shangwe.
na watu wengi Watu wengi na watu wengi.
Na nini? Rudia tena hilo neno hapo, subiri kwanza. Okay, wewe ukakaa kwenye dhiki muda mrefu, lakini Mungu akakupiga surprise, ukawa na furaha ya kudumu.
Yes. Yes.
Akasema na watu wengi
Watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo,
hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu
atajazwa Roho Mtakatifu.
hata tangu tumboni mwa mamaye.
Acha hapo, mpigie Yesu makofi.
Yes.
Huyo jamaa alikuwa anatembea katika taratibu zake za kikuhani, ila age imeenda, ila hajaacha.
Amina. Amen. Yes.
Ndio maana kusema kusubiri kuna maana.
Yes.
Umri umeenda, uzee umeingia, lakini bado anaendelea kwenye taratibu zake.
Amen. Subiria. Amen.
Umeona alichopigwa surprise?
Yes.
Malaika alipotokea alimwambiaje?
Amen.
Dua yako imesikiwa, na mkeo atapata mtoto, na huyo mtoto atakuwa mkuu.
Imesikiwa. Yes. Yes. Yes.
Sasa Yohana amekuwa ni mtu mkuu sana kwa baba yake, mama yake, katika uzee walifukula matunda.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mzuri na mwisho mbaya.
Kuliko mwanzo. Yes. Yes.
Unajua watu kwenye uzee ndio utakuwa umejiwekea vitu, unatusua ndani kwa ndani.
Yes. Amen.
Kwenye uzee hutaki kuhangaika.
Amen.
Na huyo jamaa kwenye uzee wake Mungu akamfurahisha.
Yes.
Mungu akufurahisha, akupe hazina za uzee, akupe hazina za uzee.
Amina. Yes. Amen.
Yaani umefikisha age kubwa, hauna haja kumsumbua mtoto, unavyo vya kuwapa watoto.
Yes. Amen. Yes. Aya.
Ndio maana maandiko yanasema baba mwenye hekima huacha ulisi wa watoto wa watoto wake.
Amen. Yes. What?
Maana yake anacho ulisi wa wajukuu.
Amina. Amen. Yes.
Kuna mtu amenielewa mpaka hapo?
Amen.
Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Sasa swali langu, uko tayari kumngoja Bwana?
Yes. Hapo niko tayari, niko tayari baba, niko tayari.
Uko tayari kukumbusha kwa Bwana?
Niko tayari, niko tayari.
Uko tayari kutembea na agano la Bwana?
Niko tayari baba, niko tayari.
Tembea, beba hivi vitu, beba agano.
Yes.
Kuna mtu anajiuliza swali, mchungaji, unatuambia tu agano, hatuelewi agano kivipi sasa?
Yes.
Sasa kuna watu wana maswali hayo na mtu haelewi, nabebaje hilo agano sasa?
Amen. Yes.
Agano ni hivi. Sema ehe, agano ni hivi.
Eh.
Mtu ni pale anapoingia makubaliano ya kutembea katika sheria za Mungu bila kuzivunja.
Amen.
Maana yake inyeshe mvua, liwake jua, uje upepo, yaje mafuriko, njia ulioisimamia haubadiliki.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Haubadilishwi na mazingira, haubadilishwi na jirani, haubadilishwi na rafiki.
Amen. Amen. Amen.
Ulichokipanga juu yako na Mungu kwamba mimi maisha yangu yote, maisha yangu yote katika engo hii sitavuka, nitatembea katika barabara hii.
Yes. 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 Amen. Yes.
Ngoja niwaambie siri.
Amen.
Biblia haijaandika vitu vingi hivyo. Lakini Yusufu, mnamkumbuka Yusufu alivyokuwa mke wa Potifa anamtaka?
Amen. Yes. Yes.
Mnakumbuka alimkataa mpaka akaacha kanzu?
Amen.
Si mnakumbuka?
Amen.
Msifikiri Yusufu hapendi, ila Yusufu ana agano kwamba alishaongea na Mungu na shamba na Mungu utakuwa mkuu.
Amina. Hapana. Yes. Amen. Amen.
Sasa Yusufu alichokuwa analinda ni lile agano.
Yes. Amen.
Ndio maana hakumchukua mke wa mtu, akasema Bwana apishe mbali, lakini alikuwa analinda ule ukuu.
Amen. Yes.
Na ole wake waziri mkuu alikuwa anafika kwa Potifa.
Amen. Kabisa. Kabisa.
Ile ilikuwa issue inaishia pale kwa Potifa.
Yes.
Lakini yule ana maagano, ana mapatano, ana viapo.
Yes. Amen.
Akasema siwezi kuvunja kiapo kwa sababu ya ujinga.
Yes. Amina.
Pote leo ambalo shirika lifungwe, nataka nifike pale.
Yes. Amen.
Mtu mwenye taraja anajilinda.
Yes. Amina. Yes.
Narudia tena, mtu mwenye taraja kubwa anajilinda.
Amen. Yes. Amen.
Unajua leo dunia sasa hivi ni ajabu sana.
Kabisa.
Watu hata wakiomba, mtu akihitaji mfanyakazi, akihitaji mke, akihitaji mume, anasema mimi namuomba Mungu anipe mke mwaminifu.
Amen. Amen. Amen.
Ye mwenyewe ni kiluka njia.
Hapo.
Mimi nikueleze ukweli, gunia na gunia,
Yes. Amina. Yes.
pipa na funiko lake.
Kabisa.
Mimi nataka Mungu anipe mtu mwaminifu. Wewe huo sio mwaminifu, wewe unavunja maagano.
Hapo. Hapo.
Mimi sitaki mwanaume mkorofi. Wewe ni mkorofi.
Mm. Yes.
Mimi sitaki mwanamke ambaye hanisikilizi. Wewe usikilizi. Yaani unapewa pipa na kifuniko.
Mm. Yes.
Vinalandana.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wanaoshika maagano, wanaoshika viapo, vinawashepu.
Yes. Yes. Yes.
Vinasema mimi hapa sivuki.
Mm. Yes.
Na Mungu anakusurprise.
Amina.
Atamuandaa mkweli kama wewe.
Amen.
Tokea Malawi, tokea Norway, tokea South Korea, atamuandaa tu.
Yes. Aje huyo aje. Yes.
Unashangaa sasa usiozani.
Yes.
Amekuja missionary, anahubiri habari njema, hajaoa, akicheki anaona, anasema pastor, natamani.
Yes. Aya. Aya, ya, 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 ya. Yes. Aya, ya, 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 ya.
Ghafla mtu yuko Norway mzee.
Hey. Aya, ya. Hey. Hey.
Lakini atafanya tu hivyo pale ambapo wewe utabaki kwenye msimamo.
Mm. Yes. Amen. Amina. Yes.
Mvua inyeshe, njia yangu ni hii.
Mm. Amen.
Jua liwake, njia yangu ni hii.
Amina.
Waje marafiki, njia yangu ni hii.
Yes.
Siku moja Benny Hinn akiwa amealikwa kule Florida,
Amen. Mm.
Marekani, kuna mahali ameandikwa kwenda kufanya ibada, injili.
Yes. Amen. Mm.
Wakati asubuhi alivyoamka,
Yes.
akisimama kwenye mkutano akisema Holy Spirit, watu wanajaa roho.
Yes. Yes. Mm.
Saa amealikwa na rafiki yake wa miaka mingi, hawajaonana muda mrefu, kitabu chake ninacho.
Yes. Amen. Amen.
Amealikwa na rafiki yake wa miaka mingi, hawajaonana muda mrefu, akamwambia karibu tukae chakula cha mchana nyumbani.
Mm. Yes. Yes. Amen.
Wakati akiwa dining room anapiga vitu, Roho ya Kristo akamwambia Ben, time of prayer.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Ambia sasa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sasa huyu jamaa hapa na muda mrefu na ndio naanza kula hapa, itakuwaje angalau tu nimalize kula basi.
Kaombe. Yes.
Akakausha.
Amen.
Akaambiwa Ben, time, saa ya maombi, saa yako ya maombi, nenda.
Mm. Amen. Mm, mm, mm.
Akasema sasa mimi watanielewaje?
Mm.
Unajua akabaki pale, ninacho kitabu ameandika mwenyewe.
Yes. Amen.
Akabaki pale akapiga msosi, akarudi.
Yes.
Ana mkutano wa kipindi cha pili jioni.
Amen.
Alivyorudi akajua ni kama asubuhi.
Mm. Amina.
Kumbe roho amesepa.
Eh.
Kumbe roho amefanyaje?
Amesepa.
Ameondoka zake.
Mm.
Alivyokuja sasa, Holy Spirit kimya.
Yes. Hakuna.
Hallelujah, kimya.
Eh.
Holy Spirit power, kimya.
Eh. Eh.
Touch, kimya.
Eh. Eh.
Akasema, anaandika anasemaje?
Yes.
Nikaombe ile ibada dakika zikimbie niondoke pale jukwani, maana nikipiga ujumbe kama unanipiga mwenyewe vitu haviendi.
Yes. Mm.
Kwa nini?
Yes.
Saa yake ilivyofika ya mapatano akaipuuza.
Amen. Mm. Yes.
Kitabu unacho hapo ndani.
Amen.
Akasema kutoka pale nimekoma ubishi.
Mm. Amina.
Asema hata kama niko nakula nafanyeje, nikisikia saa yangu ikifika, iwe ni rafiki wa karibu, iwe ni mama yangu, ni baba yangu, umekuja saa yangu ya mimi na Mungu ikifika, uhusiano na watu unaisha.
Mm. Yes. Amen. Amen. Mm. Yes.
Nakaa na Mungu kwanza.
Amen.
Muda wangu na Mungu kisha ndio tuonane mimi na wewe.
Mm. Amina. Yes.
Kwenye mkesha niliwaambia jambo la ajabu. Nikawaambia kuna vitu vikitokea kwenye maisha watu wanashangaa.
Yes. Amen.
Niwapa mfano mmoja wa nabii mmoja yuko kule Kenya, au yule mwenye ndevu mpaka huko.
Mm. Mm. Mm.
Mnakumbuka Ijumaa eh?
Amen.
Niliwaeleza yule jamaa ana ndevu mpaka hapa.
Yes. Mm.
Na nikasema sina uhakika, nina wasiwasi atakuwa amejiapiza kwa Bwana kwamba Baba, ukifanya hivi sinyoi ndevu.
Yes. Mm. Amen. Eh.
Kwa nini? Kamuulize Samson.
Amen.
Akaambiwa wewe Bwana usinyoe nywele, ndio agano lako la kuwa na nini?
Yes.
Na nguvu.
Amen.
Siku moja akabembezwa na Delila, katolewa nywele, nguvu zikaisha.
Amen. Yes.
Yule jamaa ana ndevu mpaka hapa.
Mm.
Mimi sinaamini tu zinamkela.
Amen. Eh.
Kamuulize shujaa atakueleza.
Yes. Eh.
Mpaka hapa.
Yes. Ah, yeah. Eh.
Lakini yule kwa vyovyote vile atakuwa alijiapiza kwamba Baba, mimi sinyoi nywele.
Mm. Yes. Amen.
Sasa nilishaongea, mtu akibeba agano huwa linaelemea upande ule ule.
Mm. Yes. Amen.
Yaani ile saa ambayo udhaifu na changamoto itakuja kwenye lile eneo.
Mm.
Mimi Bwana, mimi Mungu siwezi kuzini maisha yangu yote. Unakupanishwa na mke wa Potifa kwenye kona sahihi.
Yes. Eh.
Ukitoka we ni mwaminifu.
Yes. Mm.
Mimi baba, mimi baba, mimi baba, mimi kila siku nitaamka saa 4 kuomba.
Mm.
Saa hiyo amekuja shosti.
Yes.
Anapiga anakuletea udaku umenyoka hivi.
Mm. Amen.
Mpaka unasema ndio ndio. Yaani anapiga umbea mpaka mwenyewe unatulia.
Yes.
Saa yako imepita.
Amen. Mm.
Kibano.
Ndio maana wanaokula mali za ibilisi wanakufa hovyo, kwa sababu wamejiapiza, mimi sitafanya hivi.
Yes. Amen. Yes.
Alhamisi nitalala chooni, yeye Alhamisi wamekuja marafiki zake kalala kwenye godoro.
Mm. Eh, eh, eh. Yes.
Shangao, masi kichwa kinaenda mbio, si moyo unakimbia kama farasi.
Mm. Mm.
Amekufa.
Amina.
Kwa nini? Amevunja mapatano.
Yes.
Watu wengi wasio na mapatano hawawezi kuwa na vitu.
Eh. Amen.
Nikawapa mfano mmoja. Unajua mapasta wote wakubwa nilikuwa najaribu kuwafuatilia.
Yes.
Niliweza Ijumaa hapa.
Eh.
Nafundisha tu nipate maarifa.
Mm.
Nimekuta, nikatoa mfano wa Ezekiel wa Kenya.
Yes.
Tangu nimemjua anavaa shati jeupe, t-shirt nyeupe, singlet nyeupe, kiatu cheupe, socks nyeupe na buibui lake nyeupe.
Mm. Amen. Amen. Mm. Amen. Eh. Yes. Eh. Mm. Yes.
Tangu nimemjua. Na juzi nikaweza, juzi ameagiza magari ukiyapanga mpaka kwa wakudai magari ya Injili.
Amen. Yes. Eh.
Sio ameagiza moja moja, katuma wakati mmoja.
Amen. Mm. Yes.
Lakini hana, lakini tayari kwenye kibano kila sana mbuibui.
Mm.
Hawezi piga suti kama hii, si kumuona.
Amen. Yes.
Hawezi kuona sio amevaa njano si blue, yeye ni nyeupe.
Yes. Mm.
Sasa fikiri haikeli nyeupe. Sasa unasema, yani unaenda sehemu ina mavumbi na sasa ndio nyeupe.
Amen. Yes.
Na siku ukisema bwana mimi ile sehemu ina mavumbi sana, ngoja tu leo mvee ya blue angalau haionyeshi mavumbi sana, kibano.
Mm. Mm. Amen. Yes.
Hapa naongea tuna watu wazima, watoto hapa nawaacha njia panda hapa.
Amen. Yes.
Hapa watoto wadogo kwa heri.
Makofi na vigelegele watu wazima sasa.
Ila watu wakubwa naongea na watu wakubwa leo wanaotaka kuwa pale, wale watoto kiroho basi mnisamee, nitawahubiria siku nyingine.
Yes. Amen. Mm. Amina.
Ila leo hapa naongea na watu wazima ambao wanataka kufika mahali wanaotaka kufika.
Yes. Amina.
Tuko pamoja wa Kristo.
Amen.
Naongea na watu wazima tu hapa.
Yes. Hey.
Wale watoto wadogo wa imani, leo maziwa nimekosa, nimekuja na dona.
Mm. Yes. Wiki ijayo. Yes. Yes.
Waambie watoto, jamani, maziwa leo yamekosekana. Tumekuja na kadona angalau, halafu na mlenda yani.
Mm. Amen.
Unapiga tonge la kisukuma likianguka chini ukiokota halina vumbi.
Ay, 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 ay.
Ukimpiga mtu anaondoka.
Hey, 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 hey. Yes.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya.
Amina. Hey.
Wangapi mnataka kuona mpenyo?
Yes. Watu wazima sasa hao.
Ndio. Lazima upate mpenyo. Mtu mzima apate mpenyo.
Mm. Yes.
Nikawaambia nimeona kwa mfano Pastor Oyedepo.
Mm. Yes.
Nimemuona siku zote nikimuona amevaa suti nyeupe.
Amen.
Watu wanatembea na maagano bwana.
Yes.
Sometime juzi nikamwambia mimi na kacha yangu iko nyumbani.
Amen.
Nikasema kwa mfano hapa nikiwa naivaa, ni kacha yangu ya kimaagano, lakini nikiwa naivaa tunasema
Mm. Yes. Eh.
mchungaji anavaa kacha yule wa Freemason yule.
Mm. Yes.
Utasikia gunzo.
Amina.
Akasema haleluya.
Yes.
Mtu asikii haleluya, anaangalia ule mkono.
Eh.
Ile si kacha ile.
Eh.
Ile atakuwa fundo la kichawi lile.
Yes.
Shangaa mtu hata ibada haisikilizi, anakaa teshi kukupima tu kwamba huyu jamaa huyu bwana haeleweki.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Lakini watu wote wenye mambo yao wanaelewa.
Yes. Amen.
Ndio maana sometime wanasema kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Mm. Azimunye mema. Amen.
Ukishaijua njia, kamatia, shikilia, utaona.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Unakwambia wewe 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 si nini nini nini, mwambie potelea mbali. Wewe si nini, mwambie potelea mbali.
Mm.
Wewe wewe si nini, mwambie potelea mbali.
Mm. Yes.
Mimi niko na njia hii, nataka kufika mahali.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Watu wazima oye!
Oh yeah.
Wanaotaka kuwa juu, haleluya!
Yes.
Haya ndio madesa ya watu wazima.
Amen.
Wanatembea wana mambo.
Mm.
Wewe ukitembea hoe hai kama wa duniani, hata wa duniani ukiona mtu anamiliki mafodi, amepanga masemi hivi kama ndama, anasiri nyuma.
Yes. Amen. Mm. Anasiri. Yes.
Sasa wewe mimi nataka miliki wewe nikwambie ukweli, mtu mwenye agano, mtu mwenye nadhiri, mtu anayekumbusha, mtu anayesubiri, kuna saa ikifika hiyo kitu ikifunguka, ilo bomba hakuna kulifunga.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes. Mm. Yes.
Watashangaa unavyopanda, unapanda tu, unapanda tu.
Amen. Yes. Yes.
Akitaka mtu kukushusha anapigwa.
Yes.
Kwa nini?
Anasuka yeye.
Waliobarikiwa msiwalaani.
Amina. Yes.
Halo?
Amen.
Sema nimebarikiwa, hakuna kunilaani.
Nimebarikiwa.
Kwa ufahamu huu, sitarajii miaka 3 ijayo kuwa na mtu ambaye ni maskini.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Sitarajii.
Amen.
Naelewa kama?
Yes.
Sitarajii miaka 3 ijayo usumbuliwe na 500,000.
Yes. Amen.
Yaani 500,000 wewe mpaka, yani 500,000 tu yani.
Hapo.
Yaani unapata tabu mpaka unataka kujinyonga.
Yes, aya.
Miaka hii asitoke mtu kusumbuliwa na milioni.
Mitatu. Aya, makofi kwa Bwana Yesu sasa. Hey. Hey.
Hizi mambo wanangu zinawezekana.
Mm. Amina.
Ila si mnaelewa, mshaomba sana.
Mm. Amen.
Hamjapata.
Kabisa.
Hamjui njia.
Kabisa.
This is the way.
Yes. Aya, hii ndio njia. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa.
Covenant.
Amen.
Agano la kujilinda.
Yes. Mm.
Usijizime data.
Mm.
Usitembee kama mtu aliyefyatuka akili.
Amen.
Tembea kama mtu anayejielewa, mtu mwenye ufahamu ulio kamili kwamba kuna maeneo siwezi kuvuka mimi mpaka kieleweke.
Yes. Eh, eh. Amina. Yes.
Nimeshangaa mama mmoja hivi
Mm.
mahali, mama ni mwaminifu, walikuwa ni shabu Mtongani.
Yes. Yes.
Sasa siseme, inawezekana mkawa mnamjua, lakini sasa mama ni mwaminifu.
Yes.
Mme wake alikuwa anaitwa Alex.
Mm. Mm.
Asione mwanamke aliyevaa gauni akapata ukimwi.
Amen. Yes.
Mama ni mwaminifu huyo kweli.
Yes.
Alex kaanza kuisha, kuja kupimwa na HIV.
Amen.
Wakabeba wote mpaka zahanati, yeye na mke wake. Kapimwa, mke wake hana,
Mm. E, E,
karudia hana, hana tena, mpaka tena.
E, E, E. Na tena.
Alex kafa akaenda kwa amani ya Bwana.
Yes. E.
Mama mpaka kesho yupo na hana HIV.
Aya, ya, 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 ya. Yes, aya. Hey.
Ukiwa mwaminifu, ukiwa mwaminifu, mharibifu atakufa yeye.
Mm. Amen. Yes, aya mwenyewe. Eh.
Juzi nikawapa homework kwamba kwa nini wanaume wanakufa wengi, wajane ni wengi kuliko wagane, wanaume wengi sio waaminifu.
Mm. Hapo. Hapo. Kabisa, kabisa, kabisa. Eh. Imefika, imefika hiyo.
Sio waaminifu. Mara amepita Joyce,
Yes. Eh.
halafu mama ni mkweli.
Mm.
Sasa wajane watakuwa wengi kwa sababu wanaume sio waaminifu.
Eh. Aya, ya, ya, ya.
Mkitaka mfe siku sawa, kuwa mwaminifu.
Yes. Uwe mwaminifu. Aya. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa. Eh. Eh.
Na hilo ni neno la Bwana.
Yes. Amina. Eh.
Haleluya tena.
Amen.
Bibi yangu aliye, niko na mdogo wangu huyo huyo hapo. Mimi ni mtoto wa, akitoka mama yangu nafuata huyo hapo.
Yes. Mm. Amen.
Mama yake huyo hapo, kijana hapo.
Yes.
Hebu simama basi.
Yes.
Huyo hapo huyo.
Amen. Amen.
Akitoka mama yangu mimi anafuata mama yake huyo.
Mm. Yes.
Sasa tuna bibi yetu.
Mm.
Juzi nilikuwa Tanga kwa Pastor Chagonja.
Amen. Yes.
Nikaenda kwa bibi.
Mm.
Hey, ana miaka kwenye hicho kijiji ndio mzee aliyebaki. Na nimemkuta anapalilia mahindi.
Mwaminifu. Mwaminifu huyo, mwaminifu huyo. Eh. Eh.
Babu yangu aliyemzaa mama amekufa nikiwa na miaka 2.
Eh. Eh. Eh.
Alikuwa chamma, anapiga maji.
Mm. Mm. Yes. Eh.
Sasa yule bibi mpaka kesho yupo na nimemkuta anapalilia mahindi.
Eh. Mwaminifu huyo.
Nikamcheki yule bibi, amebaki mfupa na ngozi ila ana nguvu bado.
Mwaminifu, mwaminifu. Mwaminifu. Yes. Eh. Eh. Eh.
Babu anakufa mimi na miaka 2.
Mm. Ma.
Lakini bibi mpaka leo yupo. Kwa hiyo ameishi miaka 37 bila mme.
Yes. Yes. Eh.
Yupo.
Eh.
Mzee ashaondoka muda.
Mm.
Kwa nini? Alikuwa fanya biashara kila kona, ameingia mitaa kibao.
Eh.
Na huko
Mm. Yes. Aya. Hey.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi nawaambia ukweli.
Yes.
Ndio maana kazi mojawapo ya Ibilisi anachokifanya, anawapa watu miiko.
Mm. Amen. Amen.
Kule Tanga kuna miiko wanaifanyaga.
Yes. Amen. Mm.
Wale na huyo aliyeweka hizo mila amewaweza.
Yes.
Kule kuna kitu kinaitwa tigo bwana. Hey, sio voda, inaitwa tigo.
Mm. Amen. Yes.
Yaani ukichukua mke wa mdogo wako wa kakako kalala naye, halafu akafa, ukajichanganya ukalisi, umeenda.
Amen. Mm. Amen. E, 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 E.
Unavunjika humu.
E.
Yaani wewe kuisha kazi.
Yes. E.
Wameadabishwa wasio waaminifu, wababaishaji.
Mm. Yes.
Lazima utembee katika ukweli, unyoshe rula.
Yes. Amen.
Ukinyosha rula namna hii, mimi nakuambia mema yatakufuata kila mahali.
Mm. Yes. Ay, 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 ay. Hey.
Yes.
Anatokea Mchina huko.
Amen.
Sha. Tufanye kazi.
Yes, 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 yes.
Mnapiga mradi, mnaanzisha kampuni. Kwa jamaa mmoja ameachiwa kazi moja hapo njia Bagamoyo.
Yes.
Kaja mzungu mmoja, akawekeza vitu kibao, akarudi kwao.
Amen.
Kaacha mavitu ya kueleweka.
Yes.
Hajarudi mpaka kesho.
Eh, eh.
Jamaa limekuwa boss.
Ay, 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 ay.
Ni siku moja tu. Wewe unafikiri ni miezi miwili?
Eh. Ah, ah.
Siku chache tu.
Amina.
Historia inabadilika.
Yes.
Wewe tembea katika barabara ukiamini Mungu ndani yako.
Amen. Amina.
Ukisubiri saa yako, ukiishi kwa uaminifu, ukisubiri saa yako na ukiendelea kumkumbusha Bwana.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Msinyamaze kimya enyi wenye kumkumbusha Bwana mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara na sifa.
Yes. Amina. Amina. Yes. Aya. Hey.
Naona tuishie hapa leo.
Yes.
Msije vikachachuka na kutosha.
Amina. Amen.
Sema kwa miguu yako.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu wakati unasema sasa. Yes.
Sasa natamani mkesha nitakao utangaza.
Amen. Yes.
Nimesema kuna mkesha nitautangaza, na huo mkesha utakuja na agano lako.
Amen. Yes.
Na wakati juzi tunaongea hapa, kuna watu walisema, baba sasa hebu njoo.
Amen.
Kuna watu walisema hivi, baba sasa bwana, mbona watu wana madhabahu umewapa kacha?
Yes. Yes.
Hizi zilikuwa zinawakilisha agano la utunzaji wa madhabahu.
Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Watu wakasema sasa basi hicho kitu kutuwekea hapa, wengine utupe kacha.
Yes.
Wengine wamesema hivyo. Sio mimi.
Amen.
Utupe kacha ili ziwaangalie kama wana maombi. Sasa watakaohitaji kacha nitawaleta kacha.
Yes.
Watakaoleta vitu vyao kuweka hapa basi vitakuwepo.
Yes.
Lakini hata kama una kacha hapa lazima kiwepo.
Amen.
Kuna za kiume na za kike. Kuna kama hizo, yeah, kuna ambazo kama tukipata tutafanya. Amen.
Yes. Amen.
Yes. Ambazo zinazofaa kwenye hadhi ya mwanaume na kijana na hadhi ya mwanamke. Mimi nayo kwangu iko nyumbani, iko tu pale chumbani kwangu. Ndio maana sometimes unakuta nimeivaa hivyo, lakini nina vitu ambavyo lazima viniangalie. Sasa yale maagano ambayo tutakubali, na nimesema hivi, nimesema at least mtu asichukue mambo ya muda mrefu.
Yes.
At least ujicommit kwa mwaka au kwa miezi 6 at least.
Yes. Amen. Amen.
Ili hilo desa likikushinda, hiyo miezi 6 ikiisha usema oh, afadhali Bwana Yesu.
Yes.
Kwa sababu nisome andiko mmoja, si nitalikumbuka ukiwa umesimama hapo. Kama nitalikumbuka basi mwanangu likusaidie. Oh.
Yes.
Naomba nisomee Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Nisomee Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Naomba nisome ile andiko ili watu muelewe, mnapofanya haya mambo ninayofundisha mfanye kwa uangalifu. Yakobo 5 sura ya 5 mstari wa 11. Umepata?
Yakobo 5:10.
11.
Yes, maandiko yanasema, angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
Angalieni. Angalieni twawaita heri wao waliosubiri.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu.
Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Mmeuona mwisho wa Bwana kwa Ayubu, yani kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma.
Yes. Na mwenye huruma. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote,
Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio.
bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu.
Yes, acha.
Yes.
Huyu Yakobo alikuwa anaweka warning kwa sababu alikuwa watu wanajiapiza.
Yes.
Na watu wanajiapiza wanaingia kwenye majanga.
Amen.
Akaweka warning.
Yes.
Akasema, ndugu, msiape kwa chochote, bali ndiyo yenu iwe ndiyo, hapana yetu iwe hapana.
Mm. Yes. Ndio. Hapana. Yes.
Asema ili msije mkaingia kwenye matatizo.
Mm. Amen.
Hasa anaposema hukumu, maana yake ni kuingia kwenye shida.
Yes.
Ndio maana unapokuja na jambo lazima uwe makini. Usizungumze kama mtu aliyekunywa sijui nini. Uwe makini na unachosema. Ndio maana haya mambo yanafanywa na watu wazima. Yaani hili darasa nitakiwa nichague aina ya watu wa kukaa nao na kuwafundisha. Sasa nakupa warning kwa sababu kuna watu wa kukalili na wa kuchukua chapchapu bila kufikiri.
Yes.
Nimekusomea hilo andiko.
Amen.
Biblia imejitosheleza. Usiape kwa mbingu wala kwa chochote, bali ndio yenu iwe ndio, hapana iwe hapana. Kwa sababu anaogopa msije mkaingia hukumuni.
Amen. Hukumuni.
Kwa sababu gani? Ukijiongelesha jambo, ukiliacha ni hukumu.
Yes. Amen.
Yakobo alieleza, maana anajua kwamba ili vitu viende vilikuwa na, ndio maana Paulo kwenye kitabu hilo ni Agano Jipya.
Amen.
Lakini Paulo alikuwa amejiapiza kutokunyoa nywele.
Mm.
Alikuwa na nadhiri ya kutokunyoa nywele.
Yes. Amen.
Lakini Yakobo ameshauri kwa sababu kuna watu vichwa maji, mimi nitafanya hivi, ghafla ameacha.
Mm. Amen.
Sasa sema mkiacha mnaingia hukumuni. Ndio maana lazima utafakari vya kutosha. Na nikasema at least uchukue mwezi, miaka, mwaka mmoja au miezi 6 ili usije kuingia kwenye matatizo.
Yes.
Na shauri kama baba wa kiroho useme mimi maisha yangu nitafanya.
Yes. Yes. Take care. Yes.
Ngapi mmenielewa?
Amen.
Kwa sababu baba lazima ufundishe vizuri watoto wako wasiingie kwenye matatizo.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna mambo ningefanya kiacha juu juu, watu wengi wataingia kwenye shida nzito.
Yes.
Ushangaa hawatoki.
Amen.
Sasa unakuwa na watu wengi ambao kwenye shida, ila hapa asitokee mtu mwenye shida.
Mm. Yes. Amina.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa mchana wa leo, kwa neno lako. Nipe moyo wa subira, nipe moyo wa kungoja. Nikungoje Bwana usiku kucha, siku zote za maisha yangu. Naomba Mungu wangu unipe maarifa, unipe ufahamu na unipe kufikiri juu ya agano, juu ya nadhiri. Natamani kuondoka kwenye hali hii, niende kwenye nafasi nyingine. Baba Mtakatifu, niko mbele zako, niongoze Bwana, nipe maarifa, nipe ufahamu katika jina la Yesu. E Mungu mkuu, na ikiwa sasa kuna mahali nimeongea mambo na nikayasahau na siyakumbuki, yamekuwa tanzi, yamekuwa mtego, yamekuwa shida, yamekuwa changamoto, Baba, leo ninaomba rehema kwa neno lako hili, naomba unisamehe pale nilipozungumza mambo, nilipoweka nadhiri na nikasahau na sijatimiza. Na wewe umesema huko lazi, huko lazi na mtu awekae nadhiri bila kuiondoa. Baba, ninaomba unirehemu leo. Namtaka kila mmoja kwenye yale uliyoyasahau, kwa sababu yanaweza ikawa target kwenye maisha yako, yakawa mzigo na ukuta. Inawezekana kuna mambo uliwahi kuyasema siku za nyuma, ule kujiapiza, ule kuongea maagano, ule kuongea kuweka nadhiri na umesahau. Na huenda hakuna pepo wala chochote, ila tu hiyo nadhiri inakuingiza kwenye hukumu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Yakobo, au hicho kiapo kinakuingiza kwenye hukumu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Yakobo. Nataka kila mmoja aende mbele za Bwana. Naomba msogee tu hapa mbele. Sogea tu hapa mbele. Iwe unakumbuka, ukumbuki. Inawezekana kuna nadhiri umeiweka. Kuna watu wengi wanajiwekea nadhiri na wanaingia kwenye misukosuko, halafu hawajui kwa nini wameingia kwenye misukosuko. Lakini Yakobo anasema mtu akijiapiza, akishindwa, anaingia kwenye hukumu. Kwa kuna wengi wameingia kwenye hukumu kwa sababu ana maagano. Leo nataka kila mmoja aombe msamaha mbele za Mungu kwamba Mungu, ikiwa kuna tamko nililolitamka, ikiwa kuna jambo nililolitamka la ahadi, la nadhiri, kwenye, inawezekana sio hapa, Mahali popote, hata kwenye familia unaweza kuongea. Niliwafundisha juzi vile ambavyo Waisraeli walipigwa na njaa miaka 3 kwa sababu ya kiapo cha Yoshua kwa Wagibeoni. Njaa ikapiga miaka 3 kwa sababu walikuwa wamewapia Wagibeoni kutokuwaua. Baadaye wakawaua Wagibeoni. Walipowaua Wagibeoni, njaa ikaingia miaka 3. Sasa Daudi haelewi sababu ya njaa. Inawezekana huko hapa huelewi sababu ya matatizo. Kianzisha vitu vinakufa, biashara zinakufa, kianzisha vitu haviendi, matatizo kibao, madeni kibao, huelewi shida ni nini. Na hiyo hata ukipiga pepo hamna pepo, kwa sababu kinachokushikilia ni matamko ya kinywani mwako. Kama mimi nilivyojiapiza nikasema siku nikienda kuabudu mashetani nifie huko, siwezi kamwe maisha yangu kutumika na mapepo, siwezi. Hata ingekuwa maisha yamekuwa magumu kama jiwe, siwezi kuingia katika hizo njia. Na mambo mengine mengi ambayo nimeongea mbele za Mungu, siwezi kuvuka mipaka. Sasa wewe mwanangu uliyeko hapa, unaweza kuwa umevuka mipaka, umeongea mambo kwamba Mungu, mimi ukinifanya hivi nitakutumikia. Leo huonekani, unakuja kanisani kwa nadra. Watu washaongea, Mungu ukiniponya mimi yani nitakutumikia. Lakini kanisani mpaka na sisi, na uzuri wetu sasa tupigiage mshirika simu kwamba njoo kanisani. Sasa unaweza kuwa umejiongelesha, yani Mungu mimi akinifanyia hichi nitafanya hivi, halafu umepotea kanisani, huonekani, kila eneo huonekani, na umeingia kwenye shida. Tumepiga mapepo, hakuna pepo, hakuna wachawi wanaokusumbua, ila wewe tu mwenyewe una mambo ambayo yanakushika. Jamani, mtu leo aende mbele za Mungu, tumwambie Mungu wetu, yale niliyoyasema kwa upumbavu na nimeyasahau, Baba unisamehe. Kama vile Daudi, kama vile yule mwanamke alivyomuomba Daudi msamaha, akamwambia Baba msamehe mume wangu, maana amefanya sasa na upumbavu, amekuwa mpumbavu sasa na jina lake. Akaomba msamaha. Muomba msamaha Mungu. Yamkini kuna mambo yaliyopangwa mwezi ujao kwa sababu ya viapo vyako. Kuna mambo yanawapata watu kwa sababu watu washaongea, mimi Mungu nitamtumikia Mungu, yani mimi lazima nimtumikie Mungu kwa nguvu zangu zote. Lakini kukatokea kwa upepo kidogo akarudi nyuma, amesahau. Ndio maana Biblia inasema usifanye haraka kuongea mbele za Bwana, usifanye haraka kutamka, usifanye haraka kuweka nadhiri, usifanye haraka kuweka maagano, usifanye haraka kujiapiza. Lazima ufikiri vya kutosha, na lazima usikie go ahead, kwa sababu hicho Biblia inasema kitabu cha Yakobo kinakuingiza katika hukumu. Sema Mungu uliye hai, Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliyeniumba, niko madhabahuni pako siku hii ya leo. Nimelisikia neno lako juu ya maagano, juu ya nadhiri. Wewe ni Mungu wa maagano. Ulitembea na watu wako kimaagano, na walipoyaasi maagano waliingia kwenye matatizo, waliingia kwenye njaa, waliingia kwenye kupata na kupoteza. Walipokurudia ukawarudia. Mungu wangu, ninakuomba siku ya leo, ninakuomba msamaha. Kuna maneno mengi nimeyasema tangu nimejitambua. Kuna nadhiri nyingi nimeongea tangu nimejitambua, nikiwa sina ufahamu, juu ya hatari ya nadhiri, ya maagano, ya viapo, nikaingia.
juu ya hatari ya nadhiri, ya maagano, ya viapo, nikaingia.
Kwa sababu hiyo kumekuwa na changamoto katika maisha yangu.
Kwa sababu hiyo kumekuwa na changamoto katika maisha yangu.
Leo Bwana Mungu, ninaomba unisamehe.
Leo Bwana Mungu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe yale maagano, zile nadhiri
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe yale maagano, zile nadhiri nisizozikumbuka ambazo zimekuwa mtego kwenye maisha yangu.
nisizozikumbuka ambazo zimekuwa mtego kwenye maisha yangu.
Nilipokuwa mgonjwa nilitamka nikasema, mimi nikipona nitafanya hiki, Baba Mtakatifu.
Nilipokuwa mgonjwa nilitamka, nikasema, mimi nikipona nitafanya hiki. Baba Mtakatifu.
Na nilipopona nilisahau.
Na nilipopona nilisahau.
Nilipokuwa sina kitu nikatamka, Mungu akinifanikisha nitafanya hiki.
Nilipokuwa sina kitu nikatamka, Mungu akinifanikisha nitafanya hiki.
Nilipopata sikufanya.
Nilipopata sikufanya.
Kwa sababu hiyo maneno yangu yamekuwa mtego, yamekuwa tanzi, yamekuwa mwiba, yamekuwa ukuta.
Kwa sababu hiyo maneno yangu yamekuwa mtego, yamekuwa tanzi, yamekuwa yamekuwa ukuta.
Nimepanda vingi, nimevuna vichache.
Nimepanda vingi, nimevuna vichache.
Nimetarajia vingi, vikatokea vichache.
Nimetarajia vingi, vikatokea vichache.
Leo Mungu wangu, nimesogea miguuni pako, nimesogea mbele za uso wako.
Leo hii Bwana, nimesogea miguuni pako, nimesogea mbele za uso wako.
Naomba unisamehe zile nadhiri zote, yale maagano yote.
Naomba unisamehe zile nadhiri zote, yale maagano yote.
Na Baba yangu, kuna maagano mengine nimeagana na familia na ukoo, waliniapiza nikaingia maagano kwa kula nyama za sanamu, kwa kunywa damu za miungu, nikaingia mapatano, na hayo mapatano yamekuwa tanzi kwenye maisha yangu.
Na Baba yangu, kuna maagano mengine nimeagana na familia na ukoo, waliniapiza nikaingia maagano kwa kula nyama za sanamu, kwa kunywa damu za miungu, nikaingia mapatano, na hayo mapatano yamekuwa tanzi kwenye maisha yangu.
E Bwana Mungu, kwa jina la Yesu, naomba yale mapatano yote niliyopatana na miungu, niliyopatana na miungu, niliyopatana kati ya mimi na mtu mwingine, kati ya mimi na ukoo, hayo mapatano leo Baba yangu yakapate kuvunjika.
Ee Bwana Mungu, kwa jina la Yesu, naomba yale mapatano yote niliyopatana na miungu, niliyopatana na miungu, niliyopatana kati ya mimi na mtu mwingine, kati ya mimi na ukoo, hayo mapatano leo Baba yangu yakapate kuvunjika.
Ikiwa ni wazazi walioingia mapatano ya kuuza kizazi, ya kuuza familia, nami nimezaliwa katikati ya hayo mapatano.
Ikiwa ni wazazi walioingia mapatano ya kuuza kizazi, ya kuuza familia, nami nimezaliwa katikati ya hayo mapatano.
Kwa sababu hiyo hayo mapatano yamekuwa na nguvu kwenye maisha yangu.
Kwa sababu hiyo hayo mapatano yamekuwa na nguvu kwenye maisha yangu.
E Mungu wangu, leo ninakuita kwa jina la Yesu, mapatano hayo leo yavunjike.
Ee Mungu wangu, leo ninakuita kwa jina la Yesu, mapatano hayo leo yavunjike, mapatano hayo leo yavunjike.
Mapatano hayo leo yavunjike. Nisamehe mimi, nitakase mimi.
Nisamehe mimi, nitakase mimi kila mapatano ya siri mapatano ya wazi, pale nilipoahidiana na mwenzangu kwa jambo lolote, nimeahidi.
Kila mapatano ya siri na mapatano ya wazi, pale nilipoahidiana na mwenzangu kwa jambo lolote, nimeahidi. Kuna watu tuliahidiana kuwa nao pamoja kwenye maisha ya ndoa, tukapatana, na leo hii hatuko pamoja.
Kuna watu tuliahidiana kuwa nao pamoja kwenye maisha ya ndoa, tukapatana, na leo hii hatuko pamoja.
Yale mapatano yamesimama, yananidai, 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 yananidai.
Yale mapatano yamesimama, yananidai, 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 yananidai.
Yale mapatano yananidai, yale mapatano yamenishikilia, yale mapatano yananiumiza, yale mapatano yameniweka chini, yale mapatano yameniharibia.
Hayo mapatano yananidai, yale mapatano yamenishikilia, yale mapatano yananiumiza, yale mapatano yameniweka chini, yale mapatano yameniharibia.
E Mungu wangu, Baba wa mbinguni, hayo mapatano leo hii Baba, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha kwenye mapatano yote
Ee Mungu wangu, Baba wa mbinguni, hayo mapatano leo hii Bwana, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha kwenye mapatano yote
niliyopatana kwenye ndoa na watu ambao siko nao sasa, na watu ambao siishi nao sasa, nilipatana nao, na hayo mapatano yamekuwa sababu ya mimi kuchelewa, yamekuwa sababu ya mimi kuharibikiwa.
niliyopatana kwenye ndoa na watu ambao siko nao sasa, na watu ambao siishi nao sasa, nilipatana nao, na hayo mapatano yamekuwa sababu ya mimi kuchelewa, yamekuwa sababu ya mimi kuharibikiwa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, leo unirehemu, leo unirehemu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, leo hii leo nimetafuta chanzo cha matatizo, nimetafuta chanzo cha ukiwa, nimetafuta chanzo cha kupata na kupoteza, sijakiona.
Nimetafuta chanzo cha matatizo, nimetafuta chanzo cha ukiwa, nimetafuta chanzo cha kupata na kupoteza, sijakiona. Yamkini Bwana ni kwa sababu ya mapatano, ya mapatano, ya mapatano yananishikilia, yananishikilia.
Lakini Bwana, ni kwa sababu ya mapatano, ya mapatano, ya mapatano yananishikilia, yananishikilia
Kama Yoshua alivyowaapia Wagibeoni walipowaua njaa ikawashika.
Alivyowaapia Wagibeoni walipowaua njaa ikawashika.
E Mungu wangu, e Mungu wangu, siku hii ya leo ninaomba rehema, ninaomba neema, ninaomba rehema, ninaomba neema juu ya mapatano yote niliyopatana ambayo sikuyatimiza, juu ya mapatano niliyopatana na yoyote yule, akiwa ni mwanaume, akiwa ni mwanamke, na hayo mapatano sikuyatimiza.
Ee Mungu, ee Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba neema mapatano yote niliyopatana ambayo sikuyatimiza, juu ya mapatano niliyopatana yeyote, akiwa ni mwanaume, akiwa ni mwanamke, na hiyo mapatano sikuyatimiza.
Hivyo e Bwana, hayo mapatano yamekuwa mtego, yamekuwa tanzi, yamekuwa kifungo, yamekuwa ukiwa.
Hivyo Bwana, hayo mapatano kuwa tatu kiwa.
Weka mikono yako tu kifuani. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Atamsaidia mwanamke, atamsaidia mwanaume. Kuna watu mko hapa hamsumbuliwi na mapepo, ila kuna viapo mko navyo, kuna maagano mko nayo, kuna mapatano mko nayo, kuna nadhiri mko nazo. Ndio maana unatafuta kwa nini huondoki katika dhiki, katika matatizo, katika ukiwa, huondoki, huoni mpenyo. Ni kwa sababu kuna wengine na viapo vya miungu. Na leo iko damu ya Yesu itavunja viapo vyote vya miungu. Viapo vya miungu vitavunjika. Mapatano kati ya wewe na mke na kati ya wewe na mume, mapatano yaliyokukamata yatavunjika. Yamkini kuna viapo ulivyojiapiza nawe ukavivunja, na vimekuwa tanzi kwenye maisha yako, vimekuwa mlima, vimekuwa taabu. Ulikuwa ukiona mpenyo, sasa giza limeingia na haujui ni kwa nini. Umejaribu kufanya maombi ya vita, umejaribu kupambana kwa maombi, lakini kumbe ishu sio Mungu ila ni wewe. Una mapatano ambayo yanakutesa, una viapo ambavyo vinakutesa, lakini siku ya leo Mungu wangu atakusaidia, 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 atakusaidia. Weka mikono yako juu, ishara ya kusalenda kwa Mungu. Wanangu, kuna watu mko hapa na viapo. Kuna watu mmejiapiza, mliweka nadhiri mlipokuwa katika maisha fulani, mkasema Mungu akinisaidia, Mungu akinisaidia, Mungu akinisaidia, Mungu akiponya afya yangu. Ulivyomaliza umesahau. Lakini rehema za Mungu ni nyingi. Rehema za Mungu ni nyingi. Na kuna wengine viapo sio waliojiapiza, ila katikati ya familia zao kuna viapo, katika nyumba zao kuna viapo. Wana viapo walivyoapishwa ambavyo vinatoa nguvu ya wao kubaki kwenye matatizo, ya wao kubaki kwenye shida. Roho wa Mungu yuko hapa. Roho wa Mungu yuko hapa. Roho Mtakatifu. Katikati ya watu hawa kuna watu wana maagano, kuna watu wana viapo, kuna watu wana nadhiri, kuna watu wana mapatano, na yamekuwa ukiwa kwenye maisha yao, yamekuwa nguzo, hawapati mpenyo, yamekuwa mlima, hawapati njia. Natamani ufungue kinywa chako mahali ulipo, anze kuomba rehema. Anza kuomba tu kimya kimya hapo. Nitapita, nitakuombea na maagano yatavunjika. Omba. Omba rehema mbele za Mungu. Kwa sababu mapatano yote tunayopatana yanakuwa roho. Ukipatana patano lolote, ukiingia agano lolote, iwe umekumbuka ama ukumbuki, hata kama ukumbuki, hata Daudi alikuwa hajui ile njaa sababu yake, lakini kwa sababu ya kile kiapo cha Yoshua juu ya Wagibeoni waliingia kwenye mateso. Yamkini mwanangu una mateso yasiyoisha kwa sababu kuna viapo uko navyo, kuna maagano uko nayo, na roho ya Mungu atapita na damu yake itavunja viapo.
Kwa sababu damu ya Yesu ni damu ya maagano. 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 Roho Mtakatifu, wakati watu hawa wanaomba msamaha, Roho Mtakatifu, wakati watu hawa wanaomba msamaha mbele zako, Roho Mtakatifu, angalia sasa maagano walio nayo na maagano walioapishwa, vile ambavyo wamekuwa na nguvu hata kwenye uchumi wao, kwenye masomo yao, kwenye ndoa zao, kwenye ajira zao, yamekuwa na nguvu, hawapati mpenyo, kwa sababu imekuwa siri kubwa, na hiyo imekuwa changamoto kwenye maisha yao, imekuwa ukiwa kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu, kwa kutumia damu ya Yesu, viapo vya maapizo ya kishetani na viapo vya maapizo kati ya ndugu na ndugu, kati ya ndugu na ndugu, viapo vya maapizo kati ya ndugu na ndugu, kati ya mtu na mtu, ambavyo Bwana vimekuwa shida, vimekuwa ukiwa, vimekuwa changamoto. Roho Mtakatifu wasaidie watu hawa. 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 Saidia maisha yao. Saidia Bwana Yesu. Omba tu. Omba tu. Omba tu. Yamkini kuna ahadi nyingi umeziahidi juu ya watu fulani na ukaweka ukajikomiti kabisa, nitafanya hivi, nawe hukufanya. Umekuwa sio mwaminifu. Umekuwa sio mwaminifu. Umejikomiti kabisa, mimi nitafanya hivi, na hukufanya. Na hivyo tanzi imeshika maisha yako. Ukiwa umeshika maisha yako, umefanya kazi nyingi, hazileti matokeo. Si kwamba Mungu hakupendi, ila ni maapizo. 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 Omba toba juu ya maapizo. Omba msamaha juu ya maapizo. Omba msamaha juu ya maapizo. Omba msamaha juu ya maapizo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, watu hawa, kila mapatano, kila maagano, kila viapo vivunjike. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Naomba hiyo mistari iwekwe vizuri. Weka mistari vizuri. Weka nafasi kwenye mistari. Alafu weka mikono yako kifuani. Weka mistari vizuri. Tulia hivyo hivyo ulivyo. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, kila viapo na maapizo walioapizwa watu hawa, ninavunja maapizo kwa jina la Yesu Kristo. Maapizo, maapizo, maapizo yote katika ulimwengu wa roho. Naongea na maapizo. Naongea na maapizo. Naongea na maapizo hapa kwa jina la Yesu. Ninayavunja maapizo yote kwa damu ya Yesu. Maapizo yote, mapatano, maapizo na mapatano kwa jina la Yesu vunjika. Kwa jina la Yesu vunjika. Maapizo na mapatano, maapizo na mapatano kwa jina la Yesu. Hayo. Kwa heri. Kwa heri. Maapizo na mapatano. Maapizo na mapatano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vunja maapizo. Vunja mapatano. Kila apizo na mapatano ya kishetani kwa jina la Yesu. Maapizo na mapatano ya kishetani. Maapizo na mapatano ya kishetani. Ndiyo simbo uliowekewa inaonyesha hayo mapatano na maapizo inashika moto. Shika moto kutokea kichwani mpaka nyayo za miguu. Maapizo na mapatano yote ya kishetani. Maapizo na mapatano ya kishetani kuanzia kichwani mpaka nyayo za miguu. Kila kilichokuwa kwenye mwili huu kama ishara ya maapizo kilichowekwa kwenye huu mwili kuanzia kichwani mpaka nyayo za miguu kama ishara ya maapizo na mapatano, shika moto. Shika moto.
Moto.
Kila kilichowekwa ndani ya umwili kama ishara ya mapatano, ishara ya maapizo ya kishetani, shika moto kwa jina la Yesu. Kikiwa kichwani, kikiwa kifuani, kikiwa kwenye tumbo la uzazi, kikiwa kwenye nyayo za miguu, shika moto. Maapizo na mapatano yote yanavunjika. Maapizo na mapatano yote yanavunjika. Maapizo na mapatano yote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila maapizo na mapatano yote, kila kilichowekwa kwenye huu mwili kama ishara, kilichowekwa kwenye migomba kama ishara, kilichowekwa msituni kama ishara, kilichowekwa makaburini kama ishara ya kiapo na maapizo, kwa jina la Yesu na kivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapatano na maapizo katika ulimwengu wa roho ya kishetani kwenye huu mwili, kila kilichowekwa na mahali kwenye ardhi, kila kilichowekwa kama mapatano kwa jina la Yesu Kristo vunjika. Haya, kila kilichowekwa katika ardhi, katika huu mwili kama ishara na mapatano ya maapizo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kivunjike sasa hivi. Kila kilichowekwa kama mapatano na maapizo vunjika kwa damu ya Yesu. Kila ulichowekewa kama mapatano, kama viapo na maapizo, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ulichowekewa kama mapatano na maapizo, kilicho katika huu mwili kama mapatano na maapizo, ambacho kinakushikilia, kimekuwa simbo ya kiroho katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu na kiwashia moto, kinateketea kuanzia kichwani mpaka nyayo za miguu. Teketea moto, jina la Yesu. Teketea moto, teketea moto kwa jina la Yesu. Kila kilichowekwa kama alama ya maapizo na viapo kwenye huu mwili au mahali popote kwenye chungu au njiani popote, kwa jina la Yesu Kristo, kila ulichowekewa kwenye huu mwili kama alama ya maapizo, kilichoko ardhini, kwenye miti mikubwa, kwenye njia panda, kama alama ya maapizo, kwa jina la Yesu Kristo, vunjika sasa, vunjika, vunjika na kivunja kilichoko ndani ya mwili kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu. Nguvu ya Mungu inavunja vunja maapizo, maapizo, mapatano yaliyowekwa njia panda, yaliyowekwa makaburini, yaliyowekwa kwenye mipaka ya nchi, katika mito isiyokauka. Maapizo yote kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaamuru kila aliyeko hapa, kila isikie sauti hii, kila mwenye apizo lolote katika ulimwengu wa roho linalomshikilia kiapo, apizo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila apizo, kila apizo, kila apizo livunjike sasa. Apizo lote zivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja kila apizo katika ulimwengu wa kiroho. Apizo lolote kile ulichowekewa kama simbo ya kiroho, kama simbo ya kiroho kinachokutoa nguvu ya kushikiliwa, kila apizo, kila apizo na mapatano yote, navunja mapatano yote katika ulimwengu wa roho. Kila patano katika jina la Yesu, kila patano kwa damu ya Yesu, navunja mapatano yote na maapizo ulioapizwa kwa siri ama kwa uwazi, mapatano ya siri yaliyo njia panda, yaliyo makaburini, yaliyo kwenye miti, maapizo yote kwa jina la Yesu yavunjike. Ninavunja kila maapizo, navunja kila mapatano katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila mapatano yote katika ulimwengu wa roho yaanze kuvunjika sasa. Maapizo na mapatano yote katika ulimwengu wa roho ulioapizwa kwa siri ama kwa uwazi yavunjike maapizo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya, navunja maapizo, mapatano, mapatano yote, mapatano yote, navunja mapatano na maapizo, kila ulichowekewa kama simbo ili kukuongoza, ili kukutawala, kila ulichopewa katika ulimwengu wa kiroho ili kukushikilia kimaapizo, Kimapatano, kimaagano, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kilichowekwa kichwani ama kwenye tumbo ama kwenye nyao za miguu ama kwenye uso, kila ulichowekewa kinachotoa nguvu ya maapizo, kinachotoa nguvu ya kushikiliwa katika maapizo ya kichawi juu ya uzao, juu ya ndoa, haya kwa jina la Yesu Kristo. Haya maapizo ulioapizwa, ulichowekewa kwa maapizo kwa habari ya ndoa, maapizo juu ya ndoa kwamba hautaolewa, ninakivunja hichi kiapo, ili apizo uliloapizwa kwamba hautaolewa leo nalivunja. Wameweka hichi kiapo ili apizo kwenye tumbo lako katika jina la Yesu Kristo, ndani ya tumbo navunja ya maapizo, maapizo yote uliyowekewa kwenye tumbo kwamba hautaolewa, na hiyo ndio ishara uliowekewa ndani ya tumbo lako kwamba hautaolewa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja hayo maapizo kwenye tumbo, hicho kiapo, hayo makubaliano na mapatano, mapatano na kuzimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kiapo hapa kinavunjika ndani ya tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kuanzia kichwani mpaka nyayo za miguu, maapizo ulioapizwa wakayafunga tumboni, wakasema hii ni ishara hataolewa. Navunja, naamuru aolewe, naamuru aolewe. Ewe apizo, ewe apizo, ewe apizo, ewe apizo kwenye tumbo, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo hai, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo hai, vunjika kila apizo ndani ya tumbo, vunjika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamuru kila apizo kwenye maisha yako, mapatano yote katika ulimwengu wa kipepo ninayavunja. Navunja maapizo yote katika jina la Yesu. Maapizo ulioapishwa katika ulimwengu wa kiroho na wakayaweka katika mti mkubwa ili yawe ishara, wakapanda maua kwa mstari. Ndio, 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 naongea na nyie, ndio. Kapanda maua kimstari kushikilia maapizo ya familia. Kwa damu ya Yesu Kristo natuma malaika anza kung'oa mstari wa maua uliopandwa katika mji ule kimaapizo, uliopandwa katika mji ule kimaapizo. Ng'oa, malaika wa Bwana, ng'oa maua hayo, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oa hayo maua kwa jina la Yesu yaliyopandwa kimaapizo kwa habari ya uzao, kwa habari ya familia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayang'oa hayo maua yaliyopandwa kimaapizo, hayo maua yaliyopandwa kimaapizo, maua yaliyopandwa kimaapizo katika jina la Yesu Kristo, juu ya kizazi hiki, juu ya watu hawa, juu ya familia hii, ninang'oa hayo maua katika jina la Yesu. Ninakuja na malaika wa Bwana, nakuja kwenye hayo maua yaliyopandwa kimaapizo kimstari, ili kushikilia familia, kushikilia kizazi, kushikilia karia, kushikilia kesho katika jina la Yesu Kristo. Maapizo yote na ishara iliyo katika maapizo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, vunjika. Navunja kwa damu ya Yesu kila maapizo na viapo vyote ulivyoapishwa na ulivyoapa kwa damu ya Yesu, vinavyotoa nguvu kwa ibilisi ili kukushikilia, ninavunja kwa damu ya Yesu. Kuzimu inakuachia, mapepo yanakuachia, pepo aliyeshikilia maisha yako na hatima ya uzao na ndoa wanakuachia katika jina la Yesu Kristo hai. Ile njia iliyopigishwa kona katika damu ya Yesu, mti mkubwa mlikofukiwa kama familia, ninaung'oa kwa mkono wa malaika mwenye nguvu. Mti unang'oka, mti unang'oka, mti unang'oka, mti unang'oka, mti unang'oka, ulioweka familia yote kimaapizo, ulioweka familia kimaapizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu maapizo yote katika ulimwengu wa roho, maapizo yote na viapo vyote kwa vya siri na vya wazi, na vivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja maapizo na viapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila viapo na maapizo yote katika ulimwengu wa roho na yavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Maapizo waliokuapisha, mapatano waliopatana, mliopatana katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, mapatano waliopatana, kila viapo na maapizo kwa damu ya Yesu Kristo ninayavunja leo kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja maapizo kwa damu ya Yesu, mapatano, maapizo, mapatano yote, maapizo yote kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika, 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 vunjika maapizo na mapatano kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaharibu kila maapizo na mapatano yote katika ulimwengu wa roho, waliopatana, mliopatana, maapizo ya mateso katika jina la Yesu, viapo vya siri na vya wazi na vivunja, navunja mapatano yote katika damu ya Yesu Kristo. Kila mapatano katika ulimwengu wa kiroho ninavunja mapatano katika jina la Yesu, mapatano na miungu, mapatano na kuzimu, navunja mapatano, mapatano yote yanavunjika sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja mapatano yote mliopatana, maapizo kwa jina la Yesu. Ndio yanavunjika maapizo, vunjika maapizo yote, mapatano yote, maapizo yote, mapatano yote, viapo na maagano yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vunjika maapizo, vunjika mapatano yote, mapatano ya kuzimu na yavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu. Kila maapizo na mapatano katika ulimwengu wa kiroho na yavunja maapizo yote na mapatano yote yaliyokushikilia katika ofisi ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Mapatano na maapizo ninayavunja, mapatano yote na maapizo yali ulioapa na kuapishwa kwa siri ama kwa wazi ninayavunja. Vunjika mapatano na maapizo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninavunja mapatano na maapizo yote, navunja mapatano na maapizo yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mapatano, kila maapizo nayavunja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Navunja mapatano, maapizo, viapo, maagano ya siri na ya wazi, vunjika mara moja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye mti uliowekea familia yote, mti ambao ndio familia imewekwa hapo yote kwa maapizo na mapatano, katika jina la Yesu Kristo natuma malaika kwenye huo mti ambako mmewekwa familia yote kimapatano, kimaapizo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo maapizo yote nayang'oa katika jina la Yesu. Kila kilichowekwa kwenye mwili wako kama alama kivunjike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Navunja maapizo yote na mapatano yote katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu. Kila maapizo na mapatano ninayavunja leo kwa damu ya Yesu. Maapizo yote ya kichawi na kipepo, vunjika, vunjika, vunjika kila maapizo kwa damu ya Yesu. Maapizo yote, maapizo yote, maapizo yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo navunja maapizo yote, kila maapizo, kila maapizo, kila mapatano ya kuzimu, maapizo yote kwa damu ya Yesu nayavunja. Navunja kila maapizo kwa jina la Yesu Kristo. Aya, maapizo vunjika, vunjika maapizo yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Navunja maapizo yote uliyoapizwa, mapatano yote ya kishetani ninaamuru yavunjike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika mapatano ya kishetani, msimamishe kila kilichowekwa kwenye mwili huu kama alama ya mapatano, kama alama ya maapizo, ndani ya tumbo, kwenye uso, kwenye mikono, kwenye paji la uso, katika mabega, katika tumbo la uzazi, maapizo na mapatano, maapizo na mapatano kwenye tumbo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maapizo na mapatano yaliyo ndani ya tumbo katika jina la Yesu ninaamuru kwa jina la Yesu, vunjika. 1, 2, 3, kuzimu kwa jina la Yesu. Free